Genesis chapter number 16. Thank you, worship team. The Lord bless you.
Mwanzo 16.
Genesis 20, 16.
Mwanzo 16.
I want to ask you to follow because I'm going to read very fast because you're going to read the whole chapter.
Taka ufuatilie kwa sababu tutasoma huku mlango wowote.
And then we'll go all the way to chapter number 21.
Na tutaenda mpaka mlango wa 21.
As well from verse 1 up to 20, but that one I promise you we do not read everything.
Lakini hiyo nakuhakikishia kwamba hatutasoma kila kitu.
Are you there?
Je, tuko pale?
Are we in Genesis 6? Whose name was Hagar. And Sarai said to Abram, "Behold, now the Lord has prevented me from bearing children. Go in to my servant. It may be that I shall obtain children by her." And Abram listened to the voice of Sarai. So after Abram had lived 10 years in the land of Canaan, Sarai, Abram's wife, took Hagar, the Egyptian her servant, and gave her to Abraham, her husband, as a wife. And he went into Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, she looked with contempt on her mistress. And Sarai said to Abraham, "May the wrong done to me be on you. I gave you my servant to your embrace, and when she saw that she has conceived, she looked on me with contempt. May the Lord judge between you and me." But Abraham said to Sarai, "Behold, your servant is in your power. Do to her as you please." Then Sarai dealt harshly with her, and she fled from her. Then the angel of the Lord found her by the spring of water in the wilderness, the spring on the way to Shur. And he said, "Hagar, servant of Sarai, where have you come from and where are you going?" She said, "I'm fleeing from my mistress Sarai." The angel of the Lord said to her, "Return to your mistress and submit to her." The angel of the Lord also said to her, "I will surely multiply your offspring so that they cannot be numbered for multitude." And the angel of the Lord said to her, "Behold, you are pregnant and shall bear a son and shall call his name Ishmael, because the Lord has listened to your affliction. He said, he shall be a wild donkey of a man, his hand against everyone and everyone's hand against him. So he shall dwell over against all his kinsmen. So she called the name of the Lord who spoke to her, "You are a God of seeing." For she said, "Truly, here I have seen him who looks at me." Therefore, the well was called Beer Lahai Roi. It lies between Kadesh and Bered. And Hagar bore Abraham a son, and Abraham called the name of his son, whom Hagar bore, Ishmael. And Abraham was 86 years when Hagar bore Ishmael to Abraham. Chapter 21,
Mlango wa 21.
Verse number 8. I'd really love to have read the whole chapter, but because of the interest of time, I'm going to be jumping. Kindly follow. Genesis 21 from verse number 8.
Fuatilia. Mlango wa 21. Mstari wa 8.
Or for context, I'll read verse 1 and then we jump. The Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did to Sarah as he had promised. And Sarah conceived and bore Abraham a son in his old age at the time which God has spoken to him. Verse 8. And the child grew and was weaned, and Abraham made a great feast on the day that Isaac was weaned.
Mstari wa 8.
But Sarah saw the son of Hagar the Egyptian, who she had borne to Abraham, laughing. So she said to Abraham, "Cast out this slave woman and with her son, and the son of the slave woman shall not be here with my son Isaac." And this thing was very displeasing to Abraham on account of his son. Verse 12. But God said to Abraham, "Be not displeased because of the boy, and because of your slave woman. Whatever Sarah says to you, do as she tells you. For through Isaac shall your offspring be named. And I will make a nation of the son of the slave woman also, because she is your offspring." So Abraham rose early in the morning and took bread and skin and water and gave it to Hagar, putting it on her shoulder along with the child, and sent her away. And she departed and wandered in the wilderness of Beersheba. When the water of the skin was gone, she put the child under the bushes. I want to go up to verse number 17. And God heard the voice of the boy, and the angel of God called to Hagar from heaven and said, "What troubles you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the boy where he is. Up, lift up the boy, hold him fast with your hand, for I will make him into a great nation. Then God opened her eyes, and she saw a well of water, And she went and filled the skin with water and gave the boy a drink. May the Lord bless his word.
Bwana Mungu abariki neno lake.
You can have your seats with a smile in Jesus' name.
Unaweza kuketi ukiwa na tabasamu kwa jina la Yesu.
Sit like a winner you are.
Keti mshindi.
Sit like an overcomer you are.
Keti kama mshindi ambaye uliye.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
I'm glad to be here this morning.
Niko na furaha kuwa hapa asubuhi ya leo.
I hope you are too.
Naamini kuwa pia wewe uko na furaha.
For those, maybe it's your first time to be at Barnabas.
Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuwa katika kanisa la Barnabas, kwa majina yake ni mchungaji Faith Kioko.
My name is Faith Kioko. I love the Lord.
Nampenda Bwana.
He's been so good to me.
Amekuwa mwema kwangu.
And if you have not received him,
Na kama wewe hujampokea huyu Bwana,
it will be my pleasure to introduce you to him.
itakuwa ni furaha yangu mimi kukutanguliza kwake, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo.
Because he is a loving God. But if you already love the Lord,
Lakini kama wewe uko ndani ya Bwana,
I'm glad to invite you here
na niko na furaha kukukaribisha hapa na tukaweze kuwa na ushirika pamoja.
and let's fellowship together. Now, we are in Genesis 16.
Tuko katika Mwanzo mlango ule wa 16.
And this morning, I want to speak to us or to encourage us
Na leo asubuhi nataka kunena nasi ama kuweza kututia nguvu
on someone I've called El Roi, the God who sees me.
Katika mafundisho ambayo ninaita Mungu Elohim, ambaye Mungu aonaye.
The God who sees me.
Mungu anayeniona.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
We live in times where situations have caused us to feel invincible.
Tunaishi katika nyakati ambapo hali zinaonekana ni kama hatuonekani.
You go through moments of despair.
Unapitia hali ambayo ni ya kukata tamaa.
And voices tell you that God has forsaken you.
Na sauti zinakuambia kwamba Mungu amekuacha.
But today, I want us to remember that God sees us.
Lakini leo nataka tukaweze kukumbuka kwamba Mungu anatuona.
In the portion of scripture we have read,
Katika maandiko ambayo tumeweza kusoma,
it's been 10 years since God promised Abraham
ni miaka 10 kutoka Mungu amwahidi Ibrahimu
and Sarah that they are going to have a son.
wakiwa na Sara kwamba watakuwa na mwana.
And so Sarah is impatient.
Na yule Sara yeye anakosa kule kuwa na uvumilivu.
And she tells Abraham that the Lord has prevented me from having children.
Na anamwambia Ibrahimu kwamba Mungu amenizuia kupata mtoto.
You see, sometimes we have desires that we desire them to be fulfilled right now, right here.
Unajua nyakati nyingine tunakuwa na matarajio ambayo tunaotaka yatimizwe sasa na sasa hivi.
When prophecies are given, we want them to manifest immediately.
Wakati unabii unapotolewa kwetu, tunataka ule unabii ukatimie kwa wakati huo.
And then when a period of time passes, you begin to judge that person as a liar.
Na wewe wakati muda umepita ama kipindi kirefu kikipita, unaanza kumuona yule aliyekutolea unabii kuwa ni mwongo.
Yet times and seasons are in the hands of God.
Ila hali, majira na nyakati ziko mikononi mwa Mungu.
It is him who knows when he has given out a word, when he will come to fulfill it.
Ni yeye ndiye aliyetoa neno na yeye ndiye anayejua wakati wa kuja kuitimiza.
So 10 years and the word of God or the son has not arrived.
Na kwa hivyo miaka 10 na yule mwana alikuwa bado hajazaliwa.
And so normally Sarah would begin to think, what else can I do to bear a child?
Na sasa Sara anaanza kufikiria, je, nitende nini ili nikaweze kupata mtoto?
Enters this girl from Egypt who was her maidservant.
Yeye akachukua yule mjakazi wake ambaye alikuwa anatoka Misri.
And she says to Abraham, perhaps this one will give me children by her.
Na anamwambia huenda haya huyu ndiye atakayetupatia mtoto.
So go into her and let her bear sons on my knee.
Kwa hivyo kaingie ndani yake na akaweze kutuzalia mwana.
That was one thing that they began missing out on the plan of God.
Hiyo ndiyo jambo moja walipoanzia kukosa mpango wa Mungu maishani mwao.
Sometimes desires that are deeply rooted within us, they tend to move us away from the plan of God.
Wakati mwingine matamanio yaliyo ndani ya mioyo yetu yanatuondoa katika uwepo wa Mungu.
We feel like time is of essence. We need to act quickly.
Tunahisi ya kwamba muda hauko pamoja nasi, kwa hivyo tunahitaji tutende kwa upesi.
I need to have this son right here.
Nataka nipate hili jambo sasa hivi.
I need to have this job right here.
Nataka nipate hii kazi sasa hivi.
I need to marry immediately.
Nahitaji kuoa kwa sasa.
I need to purchase these things immediately.
Nahitaji kununua hiki kitu kwa wakati huu.
Yet in the calendar of God, time has not yet aligned to what God desires to do in your life.
Ila hali katika kalenda ya Mungu mambo hayajaenda sambamba na kile jambo nataka kutenda.
So Abraham, of course, listened to Sarai.
Ibrahimu yeye akaweza kumsikiza Sara.
And Hagar Hagar conceived.
Na yule Hajiri akaweza kupata mimba.
And after she conceived,
Na baada ya Hajiri kuweza kupata mimba,
the Bible says that she began to despise her mistress.
Biblia inasema yeye akaanza kumdharau bwana wake.
She was minding her own business.
Na yeye sasa alikuwa anashughulika na shughuli zake.
The business of being a slave woman.
Sasa ile kazi ya kuwa mtumwa katika nyumba ya Bwana.
A person that will minister to Sarai.
Mtu ambaye alikuwa ni amhudumie Sarai, sio Abraham.
Not Abraham. Now Sarai has taken that privilege of giving her
Sasa Sara ameweza kuchukua ile nafasi ya kumpeana yule mjakazi, kuchukua nafasi yake,
to take her place, to experience what she experiences.
kuweza kupokea kile yeye anachopokea.
And by God's kindness, she carries or she conceives.
Na kwa rehema za Mungu sasa yeye akapata ujauzito.
And instead of her submitting,
Na badala yake yeye kuweza kunyenyekea,
she begins to pull out the women card.
sasa anaanza kutoa ile kadi
She begins to pull out the despising card that women sometimes exchange with women.
ya mwanamke. Anaanza kuonyesha zile tabia ambazo wanawake waonyesha wanawake wenzao.
Yeah, you have been with him for many years,
Sasa umekuwa na yeye miaka hiyo yote, lakini haijathibitisha, hakuna thibitisho, hakuna chochote unaweza kuonyesha.
but no proof. There is nothing you can show. But as for me, one touch, double manifestation.
Lakini kwangu mimi mara moja hiyo hiyo,
So maybe even she did not talk, but just the attitude.
ufumbuzi mara dufu. Huenda hata kuongea, lakini ile tabia yake tu.
Some interpretation says her eyes were lightened towards Sarah.
Tafsiri zingine zinasema yeye macho yake yaliweza kuangaza kumwelekea Sara.
And Sarah read the coded message. They say she read the room.
Yeye Sara akaweza kuelewa ile hali ambayo ile iko.
She got to understand, oh, okay, so you are trying now to tell me
Akaanza kuelewa, je, sasa unataka kuniambia
I have lived with this truth, but now you want to rub it on me.
sasa nimeishi na ukweli huu wote, lakini sasa unataka kuleta wazi kwangu.
I will show you that that place you went, it is me that gave you permission.
Nitakuonyesha hiyo nafasi ambayo uko sasa, mimi ndio nilikufanya uingie.
That is human beings for you and me.
Wao ni wanadamu, mimi na wewe.
You will groom somebody to help them.
Utaweza kusaidia mtu kumkusanya, kumsaidia.
You will groom somebody to fit into a job.
Utaweza kumwandaa mtu aingie katika kazi fulani.
You will groom somebody to send them over for ministry.
Wewe utaweza kumsaidia mtu kuingia katika huduma.
You will groom somebody to train them for a business venture that you have opened or you are planning to open.
Wewe unafundisha mtu na kumleta katika biashara ambayo unataka kufungua.
But the moment they land there,
Lakini wakati wanapoingia pale,
they now forget that they were groomed.
sasa wanasahau kwamba aliyewasaidia.
They now forget that they are there on behalf of somebody.
Sasa wanasahau kwamba wako pale kwa mamlaka ya mtu fulani.
And their true colors begin to happen.
Na sasa wanaanza kuonyesha rangi zao asili.
They began to speak ill.
Wanaanza kunena maovu.
They begin to say, in fact, if it is not for them, that company would have fallen.
Wanaanza kusema ingekuwa sio wao, hiyo kampuni ingeweza kufilisika.
If it were not for us, the church would have sambaratika.
Sasa ingekuwa sio kwa ajili yetu kusimama, hii kanisa ingekuwako tena.
Yet they have just been groomed for a moment.
Kila hali wao wameweza kusaidiwa na kuweza kuonyeshwa njia.
El Roi, the God who sees me.
El Roi, Mungu anayeniona.
So Sarah began now to mistreat Hagar.
Sasa Sara akaanza kumtesa Hajiri.
Before that, she went to Abraham.
Kabla ya hiyo alimwendea Abraham.
Because she said, perhaps this man is the one that has spoken to her.
Akasema huenda huyu mtu huenda ndiye amezungumza na yeye.
You see, there are moments that you will be with people
Unajua kuna nyakati utakuwa na watu na utasema mambo mengine,
and you will say some things. But there are moments of privacy.
lakini kuna nyakati za mahali ambapo ni pasiri,
The things that you speak in private. The things that you whisper in their ears.
mahali ambapo unaweza kuwanong'onezea kwa masikio,
The things that you say in their
mambo unayozungumza kwa kawaida kwenye masikio.
Hakuna kama wewe. Maybe in the process of being together,
Amen, amen.
Huenda katika ile hali ya kuwa pamoja,
maybe it is him who incited her to
Hallelujah.
huenda yeye
Naomba tuachie.
work on you.
Ibrahimu ndiye aliyeweza kutia maneno haya kwa huyu mjakazi.
So she pulls out a card
Kwa hivyo yeye na yeye anaondoa mamlaka yake.
and she begins to gaslight Abraham.
Sasa anaanza kumzungumzia Abraham,
Yeah, it is you that has caused her to do what she's doing to me.
ni wewe umesababisha tende mambo haya anayoyatenda.
And she's even invoking God in it.
Na hata anamuhusisha Mungu katika jambo hili.
He says, let God be your judge between you and me.
Anasema wacha Mungu awe hakimu juu yangu na mimi na wewe.
Because before I brought Hagar to you, she was serving me faithfully.
Kwa sababu kabla sijamueleta Hajiri kwako, alikuwa ananitumikia kwa uaminifu.
She was okay with my commands.
Alikuwa sawa na amri zangu.
But of late I can send her.
Lakini sasa naweza kuona
And she refuses to go.
na anakataa kwenda.
I can call for her.
Naweza kumuita
And she will take forever to come where I am.
na yeye atachukua muda kuja mahali nilipo.
It is you that has caused this.
Ni wewe umesababisha haya.
And Abraham said, peace.
Abrahamu akamwambia Hamani,
She is your servant.
ni mjakazi wako,
Do with her as you want.
tenda na yeye kama upendavyo.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
anytime you tell a woman, do with her as you want.
wakati wowote unapomwambia mwanamke mtendee jinsi upendavyo, Mungu wangu,
Oh my God. She pulled all her anger.
yeye akaweza kutoa hasira zake zote,
The years of being laughed at and ridiculed.
Zile miaka yote ya kuchekelewa na kudhihakiwa.
Akapata mahali pa kutolea hasira. Mtoto wa wenyewe akaambiwa sasa na wewe tutaona kama utakaa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Si vile ulifanyia ule jirani. Utajua sikuokoka nikuwe mjinga. Hiyo wimbo umeweka unafikiri unasikiliza na najua ni mimi unaniwekea. Nitakuonyesha. Si nyinyi, ni watu wa pale nje. Wanakuanga hivyo pale nje. Nyinyi mko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
And Sarah began to ill-treat, to mistreat Hagar
Kaanza kumtesa Hajiri
until she ran away.
mpaka alipokimbia.
Those are the characteristics of we human beings.
Hizo ni tabia zetu sisi wanadamu.
And when you come into the arena of believers,
Na sasa unapokuja katika eneo ya waumini,
those are levels of operating in carnality,
hizo ni viwango vya kutenda kazi katika mwili, kulipiza kisasi, kuweza kulipiza kisasi,
revenge, vengeance, trying to bring or to show or to prove a point.
kuweza kujaribu kuonyesha ama kudhibitisha hali fulani,
Because it is the flesh that is alive.
kwa sababu ni mwili ndio ulio hai,
It is your thoughts that are driving you.
ni mawazo yako ndio yanayokuendesha wewe.
And so in this realm of trying to prove a point,
Katika viwango vya kuweza kudhibitisha jambo fulani,
of course, two masters cannot stay in one place.
kwa hakika wakubwa wawili hawawezi kukaa katika nafasi moja.
One must leave. Unfortunately, it was Hagar.
Ilikuwa sasa ni nafasi yake Hajiri, sasa lazima haondoke.
And she is running away. She's going into the wilderness.
Sasa anakimbilia jangwani.
And she's running away. Probably she wanted to go back to Egypt.
Huenda alikuwa anataka kurudi Misri,
And the Bible says that as she went,
na Biblia inasema alipokuwa njiani,
the angel of the Lord appeared to her.
malaika wa Mungu akamtokelezea
And she addressed her as Hagar, the servant of Sarai.
na akaweza kumzungumzia kama Hajiri mjakazi wa Sarai,
Because at that very moment, God had to address her according to who she was.
kwa sababu wakati huo Mungu alikuwa lazima amzungumzie kulingana na yeye vile alivyokuwa.
The assignment that she was carrying out
Wajibu yule ambao alikuwa anachukulia haukuwa unahusiana na yeye, haukuwa unahusiana na Abraham.
had nothing to do with her. Had nothing to do with Abraham. So it is Hagar, the servant of Sarai.
Kwa hivyo ni Hajiri mjakazi wa Sarai.
Where are you going and where are you coming from?
Unaenda wapi na umetoka wapi?
And she said, I am running away from my mistress.
Akasema mimi namkimbia bibi wangu.
I love what the angel of the Lord told her.
Napenda vile malaika wa Mungu alivyomwambia.
She was told to go back to Sarai and submit.
Aliambiwa rudi tena kwa Sarai na ukaweze kunyenyekea,
Because returning was a strategy.
kwa sababu kurudi ilikuwa ndio mpango.
It was a survival strategy.
Hiyo ndio ilikuwa hali ya kuweza kuishi, kwa sababu alikuwa yeye yuko na ujauzito, alikuwa hajaolewa,
Because here she is, she is pregnant. She was not married. She was just helping.
alikuwa anasaidia,
She was carrying out somebody else's mission.
alikuwa anabeba wajibu wa mtu mwingine.
And so running away from the place where she could have gotten coverage
Kwa hivyo kutoka mahali ambapo angeweza kupata ulinzi,
would have meant death on her behalf.
ilikuwa anaweza kupatana na kifo maishani mwake.
That is the danger of operating in the flesh.
Hiyo ndio hatari ya kutenda kazi katika mwili,
Because flesh drives you out from the presence of God.
kwa sababu mwili unakuondoa katika uwepo wa Mungu.
Flesh drives you out from the will of God.
Mwili unakuondoa katika mpango wa Mungu,
And it begins showing you that you can succeed with your knowledge.
na inaanza kukuonyesha unaweza kufaulu katika ufahamu wako, unaweza kunawiri katika Yako.
You can succeed with your degree. We The giftings you have, you can succeed, Mama.
Kuhusu karama zile uko nazo naweza kuishi Mungu.
But the danger of it is, once you are out of coverage, provision can be cut off.
Lakini hatari yake ni wakati unapotoka katika ule ulinzi, utoshelezaji unaweza kuondolewa.
Once you are out of coverage, security can be removed.
Wakati unatoka katika ule ulinzi, ulinzi unaweza kuondolewa kwako.
And so you remain vulnerable to attacks of every kind.
Kwa hivyo unabakia uko wazi kwa mashambulizi yoyote.
But the Bible says to us today that the angel of the Lord told her to go back to submit.
Lakini Biblia inatuambia leo, malaika wa Mungu alimwambia rudi ukaweze kunyenyekea.
See, sometimes it is not that God will remove you quickly from your problem.
Unajua sasa si wakati Mungu yeye si haraka kukuondoa katika shida yako.
We have cried to God to remove us from toxic workplaces.
Tumemwomba Mungu atuondoe katika hali ambazo zinatutesa.
You are trying to look for job everywhere.
Unajaribu kutafuta kazi kila mahali.
You are applying every company.
Wewe unaomba nafasi ya kazi katika kila kampuni,
But instead, it is always sending you regrets.
lakini kila wakati wanakutumia barua ya kuonyesha samahani.
Have you considered going back to submit?
Je, umeweza kuangalia jinsi ya kurudi kuweza kunyenyekea?
Could the Lord be telling you that your pride is too high? I need you to go back and submit before I can lift you up.
Huenda Mungu anakuambia kiburi chako kiko juu, nataka urudi ukanyenyekee.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
God does not desire for Hagar to be destroyed by the anger of Sarai and Abram.
Mungu yeye hakukusudia Hajiri akaweze kuharibiwa na hasira za Sarai na Ibrahimu, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango.
Because God had a plan. God has a plan for you.
Mungu ako na mpango kwa ajili yako.
He said, go back and submit.
Akamwambia rudi ukanyenyekee, kwa sababu hapa wewe uko na ujauzito
Because here you are pregnant. And you shall bear a son, and you will call them Ishmael.
na utazaa mwana na utamwita Ishmaeli,
Because they are going to be a great nation.
kwa sababu atakuwa taifa kubwa.
So she is not returning with the pain only.
Kwa hivyo yeye atarudi tena,
She is not returning with the pain only.
arudi tena akiwa na uchungu,
She's not returning with regret.
arudi tena akiwa na kujuta, lakini anarudi akiwa na ahadi.
But she is coming back with a promise. I came to speak to somebody this morning that is on the run because of something that is chasing them.
Nimekuja kuzungumza na mtu asubuhi ya leo. Yeye ambaye unakimbia kwa sababu ya hali inayokufukuza.
That is on the run because of the situation at home.
Wewe ambao unayekimbia kwa sababu ya hali pale nyumbani, unahitaji umsikize Mungu.
You need to listen to God. You need to hear the voice of the Lord.
Unahitaji kusikia sauti ya Mungu anapokuambia urudi tena.
Has he told you to go back? And has he given you his promise?
Je, anapokupatia ahadi yake, neno lake, kwa sababu neno lake ni kweli, akisema lazima ataitimiza.
His word. Because his word is true. If he says it, he will fulfill it. And if you are keen enough, you will remember
Na wewe ukiwa mwangalifu sana utakumbuka
that in the earlier chapters, God had already promised Abraham a son.
katika zile kurasa zingine Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu mwana,
And he had told him that you're going to have the descendants will be great.
na akamwambia uzao wako utakuwa mkuu.
So God is also extending that promise to Hagar
Kwa hivyo Mungu anapitisha pia hiyo ahadi kwa Hajiri,
because of the plan that now he has to intervene because of somebody's wrong.
kwa sababu ya mpango ambao anaingilia kati kwa sababu ya makosa ya mtu.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
So she is on the way.
Yeye yuko njiani
And God tells her to go back.
na Mungu anamwambia arudi,
And she says, all right, today I have seen God.
na anasema sawa, sasa leo nimemuona Mungu, Mungu anayeniona, Mungu anayejua uchungu wangu.
The God who sees me. The God who knows my pain. And you know, he said, you will call this son Ishmael
Na akamwambia utamwita huyu mwana Ishmaeli,
because I have seen your affliction.
kwa sababu nimeyaona mateso yako, nimesikia kilio chako.
I have heard your cry. So you will name them Ishmael, which translates to God hears.
Utamwita Ishmaeli, ambaye inasema Mungu anayesikia.
Imagine the kindness that God is extending to this woman.
Hebu angalia wema ambao Mungu anaonyesha mwanamke huyu.
She was just a girl minding her own business.
Alikuwa ni msichana tu ambaye anafanya kazi zake.
She was not even coveting to be married to Abraham, maybe.
Yeye hata hakutamani kuolewa na Ibrahimu.
Although in those days it was considered an economic strategy to be married to a wealthy man.
Kwa sababu hata wakati huo ilikuwa inaonekana ni jambo zuri kuolewa na mtu mwenye utajiri.
To be married by a wealthy man.
Kuolewa na mtu mwenye utajiri
That means you will have servants.
inamaanisha utakuwa na wajakazi,
You will have people ministering to you.
utakuwa na watu wanaokuhudumia,
You will have people answering to you.
utakuwa na watu wanaoitikia kwako.
And so when she was approached, she could not resist it.
Kwa hivyo wakati yeye alipoombwa hiyo nafasi angeweza kupinga.
It was a lucrative position.
Ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa ni ya thamani mno.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Put yourself in the shoes of Hagar for 1 minute.
Wewe jiweke katika viatu vya Hajiri kwa muda kidogo,
Even if you're a man, for 1 minute.
kwa dakika moja, hata kama wewe ni mwanaume.
Think about it.
Hebu ifikirie
To be the wife
kuwa mke
of Abraham.
wa Ibrahimu.
The man that God has said he will bless.
Mtu ambaye Mungu amemwahidi kwamba atambariki.
So it was a lucrative opportunity
Kwa hivyo ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa ni ya thamani ambayo Hajiri angeweza kuikataa.
that Hagar could not refuse. But now after now conceiving,
Lakini sasa baada ya kupata ujauzito,
the inner man,
yule mtu wa ndani,
the one that refused to die,
yule ambaye alikataa kufa,
the one that refused to stay in the place of servanthood,
yule aliyekataa kukaa katika nafasi ya ujakazi, akainuka.
rose up. And instead of being embraced,
Na badala ya kukumbatiwa,
she's now being chased away
sasa anafukuzwa
to go away with the pregnancy.
aondoke pamoja na ujauzito wake.
Whatever happens to you, nobody cares.
Kitakachokutukia wewe hakuna anayejali.
Sometimes we have found ourselves in such situations.
Wakati mwingine tunajipata katika hali kama hizo.
You are only responding to a help.
Wewe unaitikia tu kusaidia,
You are only responding to having compassion.
wewe unaitikia tu kuhurumia mtu,
You just wanted to hold somebody's hand.
ulikuwa tu unataka kusaidia mtu,
But at the end of the day, it has been turned against you.
lakini baada ya yote imegeuzwa kinyume chako.
That which you wanted to do for good
Kile ulikokusudia kutenda kwa wema
is now being counted against you.
sasa kinahesabiwa kinyume chako.
Now walk with me to 21.
Enda pamoja nami mlango wa 21.
So as she has gone back to Sarai,
Sasa aliporudi kwa Sarai,
come to chapter 17, the name has changed now to Sarah.
sasa jina limebadilika kuwa Sara.
She has gone now to submit so that now she can bear a son.
Sasa amerudi kuweza kunyenyekea ili akaweze kuzaa mwanaye,
And the Bible says that the son was born.
na Biblia inasema yule mwana akazaliwa.
At that point, he was 86 years old. That is chapter 16, the last verse.
Sasa wakati huo Ibrahimu alikuwa miaka 86.
So fast forward to chapter 21.
Sasa katika mlango wa 21,
Sarah now conceives and bears a son.
sasa Sara na yeye anapata ujauzito, anazaa mtoto na mtoto anakuwa.
And the baby grows. Probably up to 3 years, and he was weaned.
Haya, kwa miaka 3 na yeye akaweza kuachishwa maziwa.
And then now there is a celebration.
Sasa kunazo sherehe
Because finally the word has been fulfilled.
kwa sababu hatimaye neno limetimia.
Finally, God has remembered Sarai.
Hatimaye Mungu amemkumbuka Sarai.
And so as the celebrations are ongoing,
Na wakati zile sherehe zinapoendelea,
by this time Ishmael is around 14 years. 14, 17 years thereabout.
kwa wakati huu sasa yule Ishmaeli ni kama miaka 14, 17.
So he is playing with Isaac, I believe.
Alikuwa anacheza sasa na Isaka,
And scripture says that he was laughing.
na Biblia inasema alikuwa anacheka.
I've really wanted to know what was that really that he was doing at that very moment.
Na alikuwa anajaribu kuangalia ni kitu gani alikuwa anajaribu kutenda wakati huo.
Some translation says he was mocking.
Wakati tafsiri zingine zilikuwa zinasema alikuwa anatoa dhihaka.
Others say he was laughing at the boy.
Zingine zinasema alikuwa anamcheka yule kijana.
And so Sarah saw that action.
Na Sara akaweza kuona hali hiyo
And she was agitated again.
na akaweza kuchukizwa tena.
And she rose up again and went to Abraham.
Akainuka tena na akaenda kwa Ibrahim.
Abraham must have suffered in the womb, in the hands of that Sarai.
Abraham lazima aliteseka katika mikono ya Sara,
Because any moment she's agitated, she will just go to him.
kwa sababu wakati wowote ana ghadhabu alikuwa anamwendea Ibrahim,
Send that slave woman away.
anamwambia sasa mfukuze huyu mjakazi.
Excuse me, Sarah, if this is the slave woman that you yourself brought.
Samahani, wewe ndio ulileta huyu mjakazi kwangu,
Now you are calling her a slave woman and her son.
sasa unamuita mjakazi na mwanae unataka wafukuzwe.
You want them chased away. Are you aware that he is my son also?
Je, uko na taarifa ya kwamba pia huyu ni mwana?
Are you aware that I have never had a son? This is the first one.
Je, haujui kwamba sijawahi kuwa na mtoto, huyu ndiye mzaliwa wangu wa kwanza?
And that's why the Bible says it was an evil thing for Abraham.
Na Biblia inasema hakika ilikuwa ni jambo mbaya kwa Ibrahim.
But because God had a plan.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango,
Ambia jirani yako, God ako na plan. Now because God had a plan, he spoke to Abraham and said to him, just listen to her.
kwa sababu Mungu alikuwa na mpango, akazungumza na Ibrahim na akamwambia, musikize huyo, musikize Sara, musikize Sara,
Listen to her. Listen to her. Send the slave woman away with the son.
wewe mfukuze huyu mjakazi pamoja na mwanaye waondoke,
Because for sure, the inheritance is not, the blessing is not coming through the bond servant woman, the child.
kwa sababu ahadi haitatimia kupitia kwa yule mtoto wa mjakazi,
But it's going to come through your son.
lakini itakuja kutimia kupitia mwanao Isaka.
So the Bible says, Abraham sent them away.
Biblia inasema Ibrahimu akaweza kuwaondoa wakiwa na mkate na kiriba cha maji.
with bread and a jar of water. A jar of water.
Kiriba cha maji.
I wanted to know what that jar of water, how it was.
Nilikuwa najaribu kuangalia kile kiriba cha maji, Ile uwezo ilikuwa inabeba maji kiasi gani,
The capacity it was carrying. And my research told me that it was around 11 to 15 gallons.
na ilikuwa ni kama lita 11,
11 to 15.
11 mpaka 15.
So imagine you're giving that to a person that bore you a son
Hebu fikiria wewe unapatia hicho kiriba mtu ambaye aliyekuzalia mwana
and a piece of bread. Or bread.
na kipande
Okay, bread. We are not told how much they were given, but it was bread.
na mkate. Hatuambiwi mkate walipewa kiwango gani, lakini Biblia inasema
And then the Bible says, few days into the journey,
siku chache katika safari yao maji yakaisha.
the water finished. That's where I want to begin my message.
Sasa hapo ndipo nataka kuanza ujumbe.
Hallelujah, somebody.
Mtu wa haleluya, haleluya kwa mtu, haleluya mtu, haleluya mtu.
Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. Come on, hallelujah, somebody. The water they were given and the bread they were given, it was to carry them for a season.
Maji waliokuwa wamepewa na mkate waliokuwa wamepewa ilikuwa ni wabebe kwa muda, ilikuwa ni wapeleke kwa muda fulani.
It was to take them for a distance. You see, when you operate in the realms of men,
Najua wanapotenda kazi katika kiwango cha wanadamu
they will give you certain limitations.
watakupatia viwango fulani,
They will operate with you to a certain level.
watatenda na wewe kufikia kiwango fulani, kwa sababu wao ni wanadamu,
But because they are human, their effort is finite.
bidii yao inaishia pale.
Their effort is limited.
Sasa viwango vyao viko na kizuizi, haitakubeba kwa muda mrefu,
It will not carry you for long. Although they carry you for 2 hours, in the next hour they will drop you down.
ijapokuwa amekubeba masaa mawili. Katika lisaa linalofuata watakuangusha.
Some of you have been carried along by men.
Wengine wenu mmebebwa na wanadamu,
They gave you a short course.
waliweza kukupatia kiwango kidogo,
They gave you a short time income.
walikupatia mapato kidogo, lakini wakachoka hatimaye, wakachoka hatimaye.
But they became tired. They became tired. And the Bible says that when the water was finished and they were right under the scorch of the sun, in the wilderness, no place to look for water.
Na Biblia inasema wakati maji yalipoisha, na sasa walikuwa katika mateso ya jua pale jangwani, hakuna mahali pa kuona maji, wao wakaweza kuvunjika, akaogopa,
They were despairing. She was afraid that my son is going to die in my presence.
sasa mwanangu atakufa uweponi mwangu.
The Bible says that she went and put him under a bush,
Biblia inasema akamweka chini ya kichaka kidogo.
under a tree. You know those trees that are in the wilderness.
Unajua zile miti kidogo ambazo ziko kule jangwani.
She said, I don't want to see him dying.
Akasema sitaki kumuona akifa, wacha mimi nimuondoke.
Let me look away. And she began to cry.
Na akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia
She began to sob. She began to sob. Just like you have sobbed the last 6 months.
kama vile umelia miezi 6 iliyopita, hakuna mtu amekuja kukuokoa.
Nobody has come to your rescue. You look to the left, there is no hope.
Ukaangalia kushoto, hakuna matumaini.
The person who had promised you money, they have cut off your line.
Yule aliyekuahidi hela, wao wamekatisha laini yako, hawataki kuzungumza na wewe tena.
They don't want to talk to you anymore. Somebody had promised you a job, but now they have proved unreachable.
Mtu alikuwa amekuahidi kazi, sasa wamehakikisha kwamba hawapatikani.
You are like Hagar.
Wewe uko kama Hajiri, unaangalia jamii yako, mwisho wa mwezi unafika, hauna pesa ya kulipa kodi, karo ya shule inaitisha.
You are looking at your family. End month is coming. You don't have any rent. School fees is knocking. Going to look for work needs, in fact, it is work by itself. So you need money to go look for that work.
Kwenda kutafuta kazi ni kazi yenyewe, kwa sababu unahitaji pesa ukatafute kazi.
You are in your own desert.
Uko katika jangwa yako, wewe unalia pale.
You are sobbing. And the Bible says
Na Biblia inasema
that she looked aside.
yeye akaangalia kando, akaangalia kando.
She looked aside. Don't worry, it is my earring, so don't think I am picking power. You know, it is my earring.
Usijali, ni kipuli kimeanguka.
You know, nowadays you have to explain anything. They will say, that moment she went down, she put something.
Najua nyakati hizi lazima
No, it is my earring. Oh. In fact, I don't have. Are we good now?
tuko sawa.
So the boy began to sob.
Yule kijana sasa akaanza kulia, na Biblia inasema Mungu akamwita kutoka mbinguni.
And the Bible says that the God called her from heaven. And one thing that makes me happy is that when God called her, he did not address her as a servant.
Na kile kinachonifurahisha, wakati Mungu alipomwita hakumuita tena kama mjakazi, akamuita kwa jina lake.
He called her by name. I came to tell you, my brother, as you continue to weep, listen to the voice of God.
Nimekuja kukuambia ndugu yangu, unapoendelea kulia, sikiza sauti ya Mungu.
As you continue in that scarcity, don't be too blind not to see the opportunity that God has set for you.
Unapoendelea katika mapungufu hayo, usikose kuona ile fursa ambayo Mungu anafungua kwako.
The Bible says that God, the angel of the Lord, he called her.
Biblia inasema kwamba Mungu, malaika wa Mungu akamwita, akamwita Hajiri.
He said, Hagar, what is it, Hagar?
Ni kitu gani Hajiri?
Fear not. You know why he addressed her as Hagar?
Usiogope. Kwa nini alimuita Hajiri?
Because now she has Been freed.
Kwa sababu sasa amewekwa huru.
She's no longer going back to Abraham.
Hatarudi tena kwa Ibrahim.
But she has entered into the place of promise.
Sasa ameingia katika mahali pa ahadi.
God spoke to her earlier and said that you are pregnant.
Mungu alizungumza naye mbeleni, akamwambia wewe uko na ujauzito, yule mwana ambao umebeba atakuwa taifa kubwa.
The son that you are carrying is going to be a mighty nation. And so the time has arrived for me to fulfill it, for me to make it a reality.
Na sasa wakati umefika kwangu mimi kutimiza, kwa mimi kuweza kuidhibitisha.
Hagar, you that you are a slave, you that has been chased away, you that has been looked down upon by the same person who put you in that situation.
Hajiri, wewe ambaye ulikuwa mtumwa, wewe ambaye umefukuzwa, wewe ambaye umedharauliwa na yule mtu aliyekuweka katika ile hali, nimekuja kwako Hajiri na kukwambia usiogope, usiogope, kwa sababu mtoto aliyobeba atakuwa taifa kubwa.
I have come to you, Hagar, and saying, fear not, fear not, because the child you're carrying is going to be a great nation. The promises of God, they are yes and they are amen to those that believe.
Ahadi za Mungu ni ndio na amina kwa wale wanaoamini.
If you dare believe today, the promises of God will be real in your life.
Ukiamini leo, ahadi za Mungu itakuwa asili kwako.
It doesn't matter how long you have waited.
Haijalishi umelia muda gani, ukiamini tu na kujaribu leo ukaamini ahadi za Mungu.
If you dare believe, I dare you this morning to believe the promises of God. He spoke to her. He told her, listen, listen, lift up the child.
Akanena na yeye, akamwambia sikiza, sikiza, wewe inua macho yako,
Lift up the child.
muinue yule mtoto, kwa sababu hatakufa.
Because he's not going to die. Do you remember I told you that you will call him Ishmael?
Je, unakumbuka nilikwambia kwamba utamuita Ishmaeli?
Meaning God hears.
Kwa inamaanisha Mungu anayesikia.
I have come to fulfill it.
Nimekuja kutimiza.
I have heard the cry of the baby.
Nimesikia kilio cha mtoto, nimesikia kilio cha mwanao, na nimeona mateso yako.
I have heard the cry of your son. And I have also seen your affliction. The Bible says that pain may endure for a night.
Biblia inasema kwamba kilio huja kukaa usiku,
Pain and tears can stay for a night.
uchungu na kilio kinaweza kuja usiku, lakini furaha yaja asubuhi.
But joy comes in the morning. It was a morning time for Hagar.
Ilikuwa ni wakati wa asubuhi kwa ajili ya Hajiri, ijapokuwa mazingira haikuwa inaonekana kuwa nzuri, ilikuwa inanena kwa ni jangwa.
Although the environment was not looking like it, it was deep in the wilderness. The sun is too hot and there is nobody to help her.
Haya, jua liko kali sana na hakuna mtu wa kumsaidia.
The boy is about to die.
Mwana yuko karibu kufa, lakini wakati huo maandiko inasema nyakati na majira ziko mikononi mwa Mungu.
But that very time, when scripture says that times and seasons are in the hands of the Lord, it didn't matter that she was in the wilderness.
Haijalishi alikuwa jangwani, nyakati na majira, nyakati na majira ziko mikononi mwa Mungu.
Time and season, time and season were in the hand of the Lord. Do not cry anymore.
Usilie zaidi tena, nimekuja kukusaidia, nimekuja kutimiza kile nilichosema kuhusu Ishmaeli.
I have come to help you. I have come to fulfill that which I said about Ishmael. God hears.
Mungu anasikia.
I have heard the cry of the baby.
Nimesikia kilio ya mtoto.
And now the Bible says he opened her eyes.
Na sasa Biblia inasema akafungua macho yake, akamfungua macho yake, akamfungua macho yake.
He opened her eyes. He opened her eyes. May the Lord open your eyes.
Mungu akafungue macho yako.
May the Lord open your eyes.
Mungu akafungue macho yako.
May the Lord open your eyes.
Mungu akafungue macho yako.
You have waited for long, but you did not know that the help was just around.
Umesubiri kwa muda mrefu, haukujua msaada uko karibu.
It's because your eyes were fixed on your problems, were fixed on your debts, were fixed on your broken relationship.
Ni kwa sababu macho yako ilikuwa imekazwa katika shida yako. Ulikuwa unaangalia madeni, ilikuwa inaangalia uhusiano wako uliovunjika.
The Bible says that he opened her eyes and she saw an oasis.
Biblia inasema akafungua macho yake na akaona maji, akaweza kuona kijito, akaweza kuona maji,
She saw an oasis. She saw an oasis. Abraham gave her a jar of water that would only carry her for some minutes, would only carry her for some season.
na akaweza kuchukua kile, sio kile kiriba tu kitakachombeba kwa muda mdogo, lakini Mungu alipofungua macho yake akaweza kuona kisima, aliweza kuona kisima.
But when the Lord opened her eyes, she was able to see an oasis. She was able to see an oasis. Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
An oasis, although it is in the wilderness, can only come by the hand of God.
Kile kisima ijapokuwa kiko jangwani,
I come to you in the name of the Lord.
inaweza kutoka kwa mkono. Ninakuja kwa mkono wa Mungu.
Whatever desert you have been, may the Lord open your eyes that you may begin to see the sustainability that God brings.
Ile jangwa ulio ndani yake, Mungu afungue macho yako uanze kuona kule kudumishwa Mungu anakokuleta.
It doesn't matter you are in the desert.
Haijalishi uko jangwani.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, somebody. He opened her eyes.
Akafungua macho yake, na muda huo wote kile yale maji yalikuwa pale, lakini ule uchungu uliokuwa ndani yake
All this time, the oasis was there. But the disparity that was in her could not let her see the oasis.
haungeweza kumruhusu aweze kuona kile kijito cha maji.
You have waited to marry for many years.
Umesubiri kuoa miaka nyingi,
But when you begin thinking about your forefathers, The history of where you're coming from.
lakini unapoanza kufikiria kuhusu babu zako, historia ya mahali utokapo.
You begin saying, Bwana sasa nitawaje? Na mdada ako hapo tu. Wewe ndio umuoni. Mndugu ako hapo tu. Wewe umekataa kumuona. We, ambia huyo mtu fungua macho. Kuna wimbo ingine ilikuwa inaimbwa kitambo ati panguza macho, panguza macho ili uone mbele, utacheka tena. Sasa tunataka tukuimbie wimbo. Hallelujah. Your solution is just there.
Suluhisho lako liko karibu na wewe,
But you are so consumed with the things that you are going through.
lakini wewe umebeba vitu ambavyo unapitia.
Every moment you are just thinking about failure.
Kila wakati unafikiria kuhusu kushindwa,
Thinking about shame.
unafikiria aibu,
Thinking about lack.
unafikiria mapungufu,
Yet God has an opportunity for you.
ila ali Mungu ana suluhisho kwa ajili yako
If you just calm down.
kama tutatulia.
Yaani we ukitulia tu unaweza kuwa milionea. Mtu mwingine alisema inzi ingetulia tu iache kiburi ingetengeneza asali. Lakini iko kila mahali, iko kwa choo, iko kwa wafu, iko kwa ngozi ya mtu, iko sijui wapi. Inzi ungetulia kidogo. Bwana asifiwe sana. Hata we dada ungetulia tu kidogo. Imagine hii December tungeingia polepole kwa harusi yako. Tungeingia polepole kwa harusi yako. Lakini shida yako hutulii. Hutulii. We, nasema hutulii. Uko kwa kila nabii. Nione, sijui nani aliniroga, nione. Nioneeko wale wa huko mahali. Kuna kitu ilifanyika. Uko na shida because you don't want to stay. You don't want to become.
Taki kutulia.
Hagar, the oasis was just there.
Ajiri, kile kisima kilikuwa pale pale,
But she was too blinded by the despair.
lakini alikuwa amefufushwa na hali yake.
Maybe she was thinking, this child, I did not want it in the first place.
Huenda alikuwa anafikiria hata huyu mtoto mimi sikumuhitaji hapo mbeleni,
I did not even desire to bear a child for this man.
hata sikuwa na matamanio na mawazo ya kupata mtoto.
Season 1, I was chased away while pregnant.
Mara ya kwanza nilifukuzwa nikiwa na ujauzito.
Season 2, I have been chased away with only bread and water.
Yes, mara ya pili nimefukuzwa nikiwa na mkate na kiriba cha maji.
And the guy is wealthy. Yani, he only saw water and bread.
Yeye ni tajiri lakini anaona maji na mkate.
Thank God for water.
Shukuru Mungu kwa ajili ya maji.
And you know, the water resembles or symbolizes the Holy Spirit.
Unajua maji yanaashiria Roho Mtakatifu.
It is Him that quenches our thirst.
Yeye ndiye anayekata kiu yetu.
It is Him that comes to empower us when we are thirsty.
Yeye ndiye anayekuja na kututia nguvu wakati tuko na kiu, wakati tuna kiu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi
When we are thirsty, the Holy Spirit, the Holy Spirit, He can never let you down. When you feel weary and you cannot pray anymore.
wakati unajihisi kuwa umechoka na huwezi kuomba tena.
I remember that time we came for prayer here on Friday for the women kesha.
Nakumbuka wakati ulikuja maombi ya kina mama
I was okay in the morning up until around 4 p.m.
kwa sawa asubuhi mpaka ilipofika saa 10 hivi,
And suddenly my leg began to hurt.
Na ghafla mguu wangu kaanza kuuma,
Such that I was walking, I cannot walk nicely. I have to limp.
kwamba nikitembea nilikuwa siwezi kutembea tena, nilikuwa nichechemee.
My leg was painful.
Mguu wangu ukawa na uchungu.
And I said, you know what? I will still go for that kesha.
Nikasema unajua nini? Nitaenda kwa mkesha hata hivyo.
We came to that kesha.
Tukaja kwa mkesha.
I mounted this platform from I think 10:30
Nikapanda hapa juu. Kama saa 4:30
until when we finished.
mpaka tulipomaliza.
I did not come down.
Sikushuka.
Every moment I continued, the pain increased.
Kila wakati nilipoendelea uchungu kaendelea.
Every time I was praying, the pain increased.
Wakati wote napoomba uchungu kaendelea.
One part of me was telling me to kneel down and pray while kneeling down.
Sehemu moja yangu ikawa inaniambia niweze kupiga magoti niombe, nilikuwa nimepiga magoti.
Another voice is telling me, you can close this kesha and go home.
Sauti nyingine inaniambia unaweza kufunga mkesha huu na uende nyumbani.
But deep down in my spirit, the Holy Spirit continued to moan.
Lakini ndani kilindini mwa moyo wangu Roho Mtakatifu aliendelea kunichochea.
He continued to groan.
Aliendelea kunichochea.
And I could not stop. And as I was Praying, pacing up and down.
Singeweza kukoma. Nilipokuwa naendelea kuomba, Kuendelea mbele,
Maybe the women thought it is just what I want to do.
huenda wamama walifikiria ndivyo, lakini nilikuwa katika vita.
But I was in a battle. I was not going to stop praying.
Nilikuwa siwezi kukoma kuendelea.
I was not going to kneel down or slow down.
Singeweza kupiga magoti na kukoma.
And I continue to rabashanda.
Nikaendelea mbele.
Akateli barota yande.
Nikaweza kuendelea mbele.
Ereko sitariada.
Nikaweza kuchuchumilia mbele.
By the time we were finishing, the leg was healed.
Mpaka wakati tunapomaliza, ule mguu ukapona.
The pain was gone.
Uchungu ukaondoka.
I could not feel any pain.
Singeweza kuhisi uchungu tena.
I did not take any medication.
Sikuchukua dawa yoyote.
Pastor was telling me you have to take it down, take it slow with your high heels.
Yeye mchungaji akawa ananiambia lazima uweze kwenda polepole na viatu vyako vya juu.
Hello?
Hello?
Can you imagine me without high heels?
Hebu fikiria bila viatu vya juu.
Jesus. I was not going to allow that thing to remain there.
Singeweza kuruhusu hilo jambo libakie pale.
I refused to give up. Even though the pain was there, I was feeling it on my knee.
Nikakataa kukata tamaa. Ijapokuwa uchungu ulikuwa, nilikuwa nausikia kwa magoti.
It was on this leg.
Ilikuwa ni mguu huu.
It shifted to this leg.
Ukaweza kuhamia mguu mwingine.
So both legs are in pain.
Sasa miguu yote ina uchungu.
And I looked at the watch.
Nikaangalia ile saa.
My God, it was only 12.
Mungu yangu, ilikuwa ni saa 6.
And we have 3 more hours to go.
Tulikuwa na masaa mengine matatu.
Erakosetelipa.
Nikaweza kuendelea mbele.
Maroteli gedebosha.
Nikaenda kilindini.
By the time we are saying the grace, my leg was healed.
Wakati tukisema neema, mguu wangu ukapona.
Up to now, I have not felt any pain.
Mpaka sasa sijahisi uchungu tena.
Refuse to be discouraged.
Kataa kuvunjwa moyo.
Refuse to be discouraged.
Kataa kuvunjwa moyo.
The pain can be evident.
Uchungu unaweza kuwa dhahiri.
Just like in Hagar's time.
Kama nyakati za Hajiri.
She was evidently in the wilderness.
Alikuwa hakika yuko jangwani.
And she was despairing.
Na alikuwa anakata tamaa.
When the voice of the Lord came, he told her, do not fear.
Wakati sauti ya Mungu ilipokuja, akamwambia usiogope.
I encouraged myself. I said I will continue.
Ninajitia moyo. Nitaendelea mbele.
Whether I am in the wilderness, in my academics, blessed be the name of Jesus.
Niwe niko jangwani, katika hali zangu ngumu. Ibarikiwe jina la Bwana.
Because I know of a God.
Kwa sababu namjua Mungu.
There is a God who sees me.
Kunaye Mungu anayeona.
There is a God who knows my pain.
Kuna Mungu anayejua uchungu wangu.
There is a God who knows I have been deserted.
Kuna Mungu anayejua nimeachwa.
There is a God who knows how to cover me with his wings.
Kunaye Mungu anayejua kunifunika na mabawa yake.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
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 Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Bwana.
God knows your state.
Mungu anajua hali yako.
Whether free or bound.
Wewe umefungwa uwe huru.
God knows us.
Mungu anatujua.
Every situation is known to God.
Hali yote inajulikana kwa Mungu.
Glory be to God. You see, he sees the outcast.
Utukufu kwa Mungu. Unajua na waona walioachwa.
He is El Roi.
Yeye ndiye El Roi.
He sees.
Anaona.
He sees.
Anaona.
Even those that have been cut away.
Hata wale walioachwa.
You are now addressed as a single mother,
Sasa wewe unaitwa mama ambaye hayuko kwa ndoa.
widower.
Mtu ambaye amefiliwa.
What else do they call them?
Wanawahitaji.
The polygamous man.
Yule mtu ambaye ni mwenye wake wengi.
Hiyo. Wacha isink. Wacha isink.
Wacha izame.
Huyo.
Huyo.
Because not everybody knows that you have somebody.
Kwa sababu hakuna mtu anayejua huko na mtu.
But there is God who sees.
Lakini kunaye Mungu anayeona.
You remember that trip you say that you're going to Voi?
Kumbuka ule wakati ulisema kwamba unaelekea maeneo ya Voi.
I have business plans.
Niko na mpango wa biashara.
We'll be going over to Voi.
Nitakuwa ninasafiri kidogo kuelekea maeneo ya Voi.
You know it is not Voi.
Unajua haukuenda Voi.
It is not Voi.
Unajua sio Voi.
Ashame the devil. It is not Voi.
Mwaibishe shetani, sio Voi.
There is like a family.
Kunako kajamii.
And God knows.
Na Mungu anakajua.
God sees.
Mungu anaona.
My sister, do you see that guy that comes?
Dada yangu, unaona huyo jamaa anayekuja?
He comes at 8:30.
Anakujaga saa 2:30 wakati kuna giza.
When it is dark. And canteen has been closed.
Na vile viduka pale vimefungwa.
The neighbors that sit outside, they have already entered in the house.
Wale ambao wanaketi barazani hawawezi kumuona tena, wameingia ndani.
So he just comes, chubulio,
Anakuja na kupenya na kuingia.
chubulio.
Anakuja na kupenya kuingia kwa nyumba.
And because your house is very big,
Na kwa sababu nyumba yako ni kubwa,
you enter already, you are in the bedroom.
ukiingia tayari uko katika chumba cha malazi.
So, chubulio,
Kwa hivyo unaingia mara moja, anaketi pale.
he sits there.
He's not your brother.
Sio ndugu yako.
He has not come for fellowship.
Hajakuja kwa ushirika.
He has not come for business ideas.
Hajakuja kwa mipango ya biashara.
You know he's going to spend on the bed.
Umekuja, unajua amekuja pale kwa,
And you do not have a couch that he will sleep on the couch.
na wewe hata hauna kiti cha sofa set kwamba ataketi.
The neighbors have not told me.
Na
The neighbors did not tell me.
majirani hawakuniambia.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
The God who sees.
Mungu anayeona.
The God who sees.
Mungu anayeona.
And you know how that appears?
Na unajua hiyo inatokea namna gani?
You have gone into the kitchen.
Umeenda pale jikoni.
Sugar.
Umeweza kupuliza.
Bro, ni nini?
Unaramba.
And then you.
Unajipanguza.
But we can see.
Lakini tunaweza kuona mabaki.
We want to sing to you like that song.
Nataka tukuimbie kama huo wimbo.
Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar.
No, Papa.
Open your mouth. And we can see. Somebody came at what time? 8:30.
Mtu alikuja wakati gani? Saa 2:30.
But in the church, you belong to the youth.
Lakini pale kanisani, wewe ni mwanarika.
You belong to the single women.
Wewe ni wale wa mama ambao hawako katika ndoa.
Your husband works away from Mombasa.
Mume wako anafanya kazi mbali na Mombasa.
He only comes once in a while.
Yeye huja mara moja kwa wakati.
But there is somebody who has chubulio.
Lakini kuna mtu ambaye amechubulu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si nyinyi. Bwana asifiwe. It is not you. It is those people from that church outside.
Ni wale wa kanisa lile lingine.
God sees.
Mungu anayeona.
Even when we are pretending.
Hata wakati tunajaribu kujifanya.
He knows when we are hiding sin.
Anajaribu wakati anajua tunajificha.
That's why David said that if I harbor sin in my heart,
Ndio sababu Daudi akasema nikiificha dhambi ndani ya moyo wangu, hata sio katika eneo yangu, katika moyo wangu, sio katika chumba cha malazi, katika moyo, Bwana unanisikia.
not even in my quarter, in my heart, not in my bedroom, in my heart, the Lord will not listen to me. Blessed be the name of Jesus. Sometimes we are not seeing opportunities
Wakati mwingine hauoni fursa
because we are too consumed by the things that we want to do, thinking El Roi cannot see us.
kwa sababu tumebebwa katika vitu tunataka kutenda tukifikiria kwamba El Roi hatuoni.
Now I think somebody has seen me.
Sasa nafikiri mtu ameniona.
I am in the business of looking for a house.
Sasa niko katika biashara ya kutafuta nyumba.
You know, this mtaa siku hizi, hii mtaa siku hizi hainibambi sana. Hii mtaa nataka kuhama. Usijui kama umesikia kama kuna nyumba iko na, nataka kama sitaki bed sitter. Mungu ameniinua. Si Mungu amekuinua, unatafuta kuficha bro. We unatafuta kuficha dada. Kwa sababu kuna kakitu kameonwa. So unaanza kukulia Mungu plan. We, you cannot eat plan for God. Literally. Bwana asifiwe sana.
Amina.
God sees.
Mungu anaona.
Even when we are hiding.
Hata wakati tumejificha.
Hagar
Ajiri
went and put the boy there and she turned.
akaenda akaweza kumwacha yule kijana pale na yeye akaondoka.
She thought, in this place nobody sees me.
Akafikiria hapa hakuna mtu
In this place nobody can come through for me.
hakuna mtu anayeweza kunisaidia mahali hapa.
It is not about anybody seeing you.
Sio kuhusu mtu ambaye anakuona.
In fact, there is a debate that is ongoing online. I don't know you guys if you have seen it.
Sijui kama nyinyi mumeweza kuona kuna mjadala unaendelea katika mtandao kuhusu wa ndugu zetu wa kutoka Nigeria.
Courtesy of our Nigerian brothers. There are those who are saying we should not plead the blood of Jesus.
Kuna wale ambao wanasema hatustahili kuomba kuitisha damu ya Yesu.
Yet the owner of the blood has not complained though.
Ila ali yule mwenye kutoa damu hajalalamika.
He has not said my blood is about to finish, so stop using it. He has not said.
Hajasema kwamba damu yake iko karibu kuisha tuachane nayo.
But who are we?
Lakini sisi ni kina nani?
Our brothers have said there is grace. Nowadays, I think it's called hyper grace or something.
Ndugu zetu wamesema tunayo neema nyingi.
Nyingi. This grace is once saved, forever saved.
Hii neema ni kwamba ukiokoka mara moja umeokoka kabisa.
But I began to understand God.
Nikaanza kumuelewa Mungu.
That if I truly love God,
kama hakika nampenda Mungu,
and I know he hates sin,
na najua hakika yeye anachukia dhambi, sitatenda dhambi.
I will not sin. Let's talk.
Tuzungumze.
If truly I love God, and I know he hates sin,
kama nampenda Mungu, na najua hakika anachukia dhambi, sitatenda dhambi.
I will not sin. Hello?
Hello.
But if I sin, then it means I have not truly known him.
lakini nikifanya dhambi, basi inamaanisha hakika sijamjua.
I have work to do to get to know him.
Nina kazi ya kufanya ili nikaweze kumjua, ili baada ya nikimjua
So that after I have known him, I will not sin.
sitatenda dhambi.
So I don't fear sin.
Kwa hivyo siogopi dhambi,
Even if an opportunity to sin shows up,
hata nafasi ikijitokeza ya kutenda dhambi,
because I love the Lord, I will not fall to that sin.
kwa sababu nampenda Mungu sitaangukia ile dhambi.
But if my not sinning is attached to the fear of going to hell,
Lakini kama kuogopa dhambi kwangu kuna ukaganika na kuogopa kwenda kuzimu,
then it means I have not known the Lord.
basi inamaanisha sijamjua Bwana.
Because him that loves him,
Yeye anayempenda
they do not continue in their evil ways.
hawaendelei katika njia zao hovu.
They purge themselves.
Wao hujipiga wenyewe,
They cleanse themselves.
wao wanajiweza kujinyima wenyewe, wanaishi maisha ya utakatifu, sio kwa sababu ya sheria, lakini kwa sababu ya upendo.
They lead a life of purity. Not out of law, but out of love. So I will not sin because I don't want to go to hell, but I will love the Lord and stay in a pure word.
Kwa hivyo sitafanya dhambi kwa sababu naogopa kwenda jehanamu, lakini nitampenda Mungu kwa kuketi katika neno takatifu.
Blessed be the name of Jesus. So even when I am pretending to love the Lord, whereas at the back of my mind it is the fear of hell that is causing me to stay pure,
Libarikiwe jina la Bwana. Na hata wakati ninapojifanya kumpenda Mungu, ila hali katika nia zangu naogopa kwenda jehanamu, Mungu anaona.
God sees. God sees.
Mungu anaona.
May the Lord help us today that we may purely love the Lord because he sees us.
Mungu akatusaidie leo kwamba tukampende Mungu hakika, kwa sababu anatuona.
Whether we live away from people or we stay amongst people, God knows us.
Tukae mbali na watu ama tukae miongoni mwa watu, Mungu anatujua, Mungu anatusikia, Mungu anatuelewa,
God hears us. God understands us. And he looks for an opportunity where he can show up and say, fear not.
na anatafuta nafasi mahali anaweza jitokeza na kusema usiogope,
Because you have shown him that you are his trust. He is your trust, sorry.
kwa sababu umeonyesha kuwa wewe ndiye, yeye ndiye tumaini lako.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Another thing that I learned from the story of Hagar
Jambo lingine nimejifundisha katika hadithi ya Hajiri
is that provision often requires a shift in perspective.
kwamba utoshelezaji unahitaji uhamisho, mtazamo wa uhamisho.
When you are consumed with whatever you are going through,
Wakati wewe umejaa mambo yale unayoyapitia,
right now times have become so difficult.
nyakati za leo zimekuwa ngumu mno,
Businesses are closing down day by day.
biashara zinafunga siku baada ya nyingine, watu hawajui wafanye nini.
People do not know what to do. But for them that have trusted in the Lord,
Lakini wale wanaomtumainia Mungu, tunapoelewa
when we understand that provision often requires a shift in perspective,
kwamba ule mtazamo wa uhamisho,
provision requires a shift in perspective.
utoshelezaji unahitaji kuhamishwa katika mtazamo.
How we look to God.
Vile tunavyomtazama Mungu,
We stop trusting in our own understanding.
tunaacha kutegemea akili zetu,
We stop trusting in our own academic acquirements.
tunaacha kutegemea kuhitimu kwetu kwa elimu, na tunaanza kumtegemea yeye,
And we begin to lean on him. And we begin to ask him to show us the way.
na tunaanza kumuuliza tuonyeshe njia.
Then provision will begin to come.
Basi utoshelezaji unaanza kuja.
Hagar was right where the oasis was.
Basi yeye Hajiri alikuwa mahali kisima kilipokuwa,
But her concentration,
lakini yeye alimakinika.
whatever was filling her was fear and despair.
Kile kilichokuwa kinamjaa ni woga na kukata tamaa,
And she could not see the water that she needed was just right at her reach.
na alikuwa hawezi kuyaona maji ambayo yalikuwa karibu na yeye.
Blessed be the name of Jesus. When you understand that man's provisions run for a season,
Libarikiwe jina la Bwana. Wakati unapoelewa utoshelezaji wa mwanadamu ni wa muda,
while God's provision goes for a lifetime,
kwamba lakini utoshelezaji wa Mungu unaenda kwa muda mrefu,
you will not rely on resources that have expiry dates.
basi wewe hautategemea rasilimali ambazo ni za muda kidogo.
Abraham gave her bread and a jar of water
Ibrahimu akampatia kiriba cha maji na mkate
that carried her only for a season.
ambao ilimbeba kwa muda.
But when you begin to depend on the resources of God,
Lakini unapoanza kutegemea utoshelezaji wa Mungu,
the Bible says that when men say there is a downcast,
wakati wanadamu wanaposema kuna shida,
you will say there is a rising up.
basi wewe utasema kuna kuinuliwa,
Because you know your help comes from the Lord.
kwa sababu unajua msaada wako watoka kwa Mungu.
It is him that orders your going out and your coming in.
Yeye ndiye anayeamurisha kuingia kwako na kutoka kwako.
His resources are not limited.
Vyanzo vyake havina kizuizi.
But his provisions are for a lifetime.
Utoshelezaji wake ni kwa muda wa maisha yako.
Blessed be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Bwana.
God works through human messes.
Mungu anatenda katika viwango vya wanadamu.
It doesn't matter how messed up your situation is.
Haijalishi hali yako imekuwa mbaya namna gani.
Even when you go to Voi and you're saying you're going for business, whereas you know you're not going for business.
Hata wakati umeenda Voi ukisema unaenda biashara, lakini si biashara.
God is merciful even to work with you in that mess to deliver you.
Hata Mungu yuko ni mwenye rehema kutenda na kazi na wewe katika hali yako.
Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Abraham and Sarah, they messed up the plan of God.
Ibrahimu na Sara walikosea mpango wa Mungu.
Because God had said that if you wait on me, or I will come to you and you will have a son.
Na kwa sababu Mungu alikuwa amewaambia nitawajilia na mtapata mwana.
But Sarah could not wait.
Lakini Sara angeweza kusubiri.
And they brought in the mess of Ishmael being born in a plan that wasn't there.
Na akaleta hali mbaya ya Ishmaeli kuzaliwa ambao haikuwa katika mpango wa Mungu.
But because God is a God of kindness,
Lakini kwa sababu Mungu amejaa wema,
he would not just sit to see destruction take over Hagar and Ishmael.
angeweza kuangalia uharibifu ukimkumba Hajiri na mwanae.
He immediately brought in Ishmael into his plan.
Akaleta Ishmaeli katika mpango wake.
So the initial plan for God blessing Abraham through Isaac still was there. It was not scrapped.
Bado ule mpango wa Mungu kumbariki Ibrahimu kupitia Isaka bado ulikuwapo.
Same way God has his plan for you regardless of what you have done.
Vile vile Mungu alivyo na mpango wako kuhusu wewe bila kujali hali zako.
Whether you went into somebody that was not supposed to be your person,
Huenda uliingia kwa mtu ambaye hakuwa mtu wa kwako.
even God is still able to work with you in that mess.
Mungu angali anaweza kutenda kazi na wewe katika hali hiyo yako mbaya.
Even though the business that you are trying to handle has broken or has gone down,
Hata wakati biashara ulikuwa unaishughulikia imeanguka ama imefilisika,
God is able to work with you through that mess
Mungu angali anaweza kutenda kazi na wewe katika hali hiyo yako mbaya,
to bring you out victoriously
kuweza kukutoa ukiwa na ushindi
and to cause you to be an overcomer.
na kukusababisha kuwa mshindi.
As Christians, we are supposed to move out from impatience
Kama Wakristo tunapaswa kutoka katika hali ya kukosa uvumilivu
and bad decisions that derail God's ultimate purpose.
ambayo inaweza kuzuia makusudi ya Mungu maishani mwetu.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
God does not condone our sin.
Mungu yeye hapendelei dhambi yetu,
But he is a master of weaving redemption through the same.
lakini ni Mungu mwenye rehema kuweza kuleta ukombozi maishani mwetu.
Where sometimes you'll sit and begin to think about your life
Wakati mwingine unapoketi na kuanza kuwaza maisha yako
and see how damaged you are.
na kujiona vile wewe umeweza kuumia,
Maybe from the outward, people cannot tell that you are broken.
na kutoka nje watu hawawezi kuona kwamba wewe umeweza kuumizwa,
But God is able to work, to weave in through his mercies to bring you out of that wreckage.
lakini Mungu anayo njia ya kuweza kukuchukua katika hali hiyo na kukutoa katika ungumu ule.
You see, when a mess happens,
Unajua wakati hali mbaya inapotokea,
God does not expect you to act like it did not happen.
Mungu hatarajii ujifanye ni kana kwamba hakuna jambo limetendeka.
If you brought in a brother that was not supposed to stay with you in the house all night,
Kama ulileta ndugu ambaye alikuwa stahili kukaa na wewe nyumbani usiku kucha,
Pastor, what is wrong with you? I don't know. Even if it happens
hata kama ilitendeka,
that you find yourself
ukijipata
having a two people overnight.
kuwa na msimu wa watu wawili usiku kucha,
Hey, Jesus.
Mungu wangu,
Don't act like it did not happen.
wewe usijifanye kwamba haikutendeka.
God does not expect you to act like it did not happen.
Mungu hataki ujifanye ni kana kwamba haijatendeka.
You see, when he went to Hagar,
Ajua alipoenda kwa Hajiri akamuuliza,
he asked her, where are you coming from?
unatoka wapi na unaenda wapi?
And where are you going? Hagar went straight to the point.
Hajiri akaenda moja kwa moja
She said, I am running away from my mistress.
akasema, namkimbia bibi wangu.
Sister, why don't you come to church nowadays?
Dada, kwa nini hauji kanisani siku za leo?
Unajua, siku hizi tunafanya kazi mpaka saa 6. Si kazi mpaka saa 6. Just tell it to the Lord as it is.
Mwambie Bwana vile ilivyo.
Bwana, si unajua kuna mtu anaishi kwangu.
Sasa hiyo ni gani? Kuna mtu anakaa kwangu na sasa dhamira inanihukumu kama nikija mbele yako itakuwaje? We kuja vile ulivyo. We kuja vile ulivyo. Hao watu wanakaa kunirushia Bible, wacha nisimame pande hii. Nasema kuja ulivyo. There is no need of hiding.
Hakuna haja ya kujificha.
Hagar said that I am running away from my master.
Akasema Hajiri akasema mimi namkimbia bibi yangu.
From my mistress. I am running away from my mistress.
Nakimbia kutoka kwa uso wa bibi yangu.
God told her, go back.
Mungu akamwambia rudi,
Because it is not, you will not get healing from running away.
kwa sababu hautapata uponyaji kwa kukimbia.
You will get healing sometimes for enduring.
Wakati mwingine utapata uponyaji kwa kuvumilia.
When you get pregnant, you don't give birth immediately.
Unapopata ujauzito hauzai wakati huo huo.
You have to go through the gestation period.
Lazima upitie katika kipindi cha ujauzito.
Sometimes 36 weeks.
Wakati mwingine wiki 36, wakati mwingine wiki 40, wakati mwingine wiki 42,
Sometimes 40 weeks. Sometimes 42 weeks. But until the gestation period or the baby is ready to come out,
mpaka wakati mtoto amekomaa kutoka.
you cannot remove unless it is an emergency.
Huwezi kutoa, ila hali labda iwe ni hali ya hatari.
There is no emergency in your situation.
Hakuna hali ya hatari katika hali yako.
Sometimes you only need to sit back and face it really.
Wakati mwingine lazima uketi na ukumbane na hali halisia,
The derail that has come in my life,
kule kuweza kukawia kwa ambao kumekuja maishani mwako, ile hali ya kuonekana polepole katika maisha yako, ni kwa sababu mimi sina uvumilivu, siwezi kuketi na kufundishwa.
the slowness that has come into my life, is because I am not patient. I cannot sit to be taught. It's because I am greedy.
Ni kwa sababu mimi ni mtu mwenye tamaa, siwezi kufunga na kuomba.
I cannot fast and pray. It's because I am easily manipulated emotionally.
Ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko na ghadhabu.
That is my problem.
Hiyo ndiyo shida yangu.
My problem is my flesh.
Shida yangu ni mwili wangu.
When you begin to understand that that is the problem,
Unapoanza kuelewa hiyo ndiyo shida yako,
provision for victory, provision for overcoming begins to be channeled in your way.
utoshelezaji wa ushindi, utoshelezaji wa kushinda unaanza kuletwa njiani mwako, unahamishwa,
You shift. You stop looking at that thing that has held you for long.
unaacha kuangalia kile kitu ambacho kimekuzuia kwa muda.
Isaiah 43:19 says, I am doing a new thing.
Isaya 43:19 inasema natenda jambo jipya.
Have you not seen it?
Je, huwezi kuiona?
Have you not perceived it?
Je, huwezi kuitambua?
But because you are so consumed
Na kwa sababu umeweza kujaa
by the things that you are thinking about yourself,
vitu ambavyo unavyoviwaza maishani mwako
they have taken the place of God.
vimechukua nafasi ya Mungu,
They have taken the path that God would have shown you to walk out of that danger,
ambao zimechukua ile nafasi ambayo Mungu angekuonyesha njia ya kutoka katika hali yako,
leaving you in a state of not seeing where God wants you to take
ikikuacha katika hali ya kukosa kuona mahali Mungu anakupeleka.
the next step. Blessed be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Do not think that situations haven't happened to you.
Wewe usifikirie kwamba hali hazijatokea maishani mwako.
My point is, don't act like it did not happen.
Point yangu ni kwamba wewe usiweze kujifanya ni kana kwamba kila kitu iko sawa kwako.
Go to God.
Mwendee Mungu.
He is able to work with you through your mess.
Yeye Mungu anao uwezo wa kutenda kazi katika hali yako iliyo mbaya.
Go to him.
Mwendee, mwambie shida yangu
Tell him, my problem is the flesh.
ni huu mwili.
My problem is my phone.
Shida yangu ni simu yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
My problem
Shida yangu
is telling the truth.
ni kusema ukweli.
My problem is keeping secrets.
Shida yangu ni kuweza kukaa mtu wa siri siri nyingi.
Hallelujah. You cannot keep a secret.
Huwezi kuweka siri.
When we call you and ask you to pray for us because we are in a situation,
Tunapokupigia simu tukikwambia utuombee kwa sababu tuko katika hali fulani,
you form a group immediately
unakuwa na kikundi wakati huo huo
to ask for prayer in quote.
kuweza kuitisha maombi kwa alama.
Do not Act like it did not happen.
Wewe usikae kana kwamba haijatendeka kwako.
God works in your mess.
Mungu anatenda kazi katika makosa yako.
Letting go isn't abandonment.
Kuweza kuachilia sio
Letting go is not abandonment.
kuweza kuachilia sio kuachwa,
It is trust.
ni kutumaini.
Abraham was deeply distressed
Ibrahimu yeye alikuwa katika dhiki
when sending Ishmael away.
wakati anapomfukuza Ishmaeli, lakini Mungu akamwambia msikize Sara,
But God told him to listen to Sarah because he had a plan.
kwa sababu Mungu alikuwa na mpango.
It pained Abraham to see his son go,
Ilimpatia uchungu mwingi Ibrahim kumuona mwanaye anaondoka, lakini aliachilia kwa sababu Mungu aliahidi.
but he let him because God promised. God spoke a word.
Mungu alinena neno.
Sometimes those things that you are holding too close, you only need to let them go in the hands of your Father and begin to hear what he is saying concerning how he will redeem them to you.
Mambo mengine unayoshikilia unahitaji kuyaachilia yaondoke katika mikono ya baba yako, na uanze kusikia anasema nini kuhusu vile atakavyovikomboa kwako.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
God extends mercy even to the beyond the chosen line.
Mungu yeye anapitisha rehema zake zaidi
Beyond the chosen line, the chosen people.
zaidi ya watu aliowateua.
The promise was for Isaac.
Ahadi ilikuwa ni kwa Isaka,
But when Ishmael came in, God extended his love.
lakini Ishmaeli alipojitokeza, Mungu akaweza kuzidisha upendo wake.
God showed kindness.
Mungu akaonyesha wema wake.
God showed mercy.
Mungu akaonyesha rehema
The same way he's going to show you mercy.
vile atakavyokuonyesha rehema,
Because his love is beyond the chosen line.
kwa sababu upendo wake unapita zaidi ya walioteuliwa.
Ultimately, Hagar's story points us to Jesus,
Hatimaye hadithi ya Hajiri inatuonyesha Yesu
who was also sent away by his brethren,
ambaye aliweza kufukuzwa na ndugu zake, akakataliwa, wakamsulubisha, wakijaribu kumuua.
rejected. They crucified him, trying to kill him. And through that, God showed us mercy.
Na kupitia hiyo Mungu akatuonyesha rehema kwamba tukimwamini
In that when we believe in him, we can enter in the inheritance.
tunaweza kuingia katika urithi, tunaweza kuingia katika ufalme, tunaweza kuitwa wana wa Mungu,
We can enter in the kingdom. We can be called children of God. We can begin to enjoy the provisions of the water,
tunaweza kuanza kufurahikia utoshelezaji wa maji, maji yaliyo hai
the living waters that God gives to us.
ambao Mungu anatupatia.
Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Finally, Hagar was able to thrive in the desert,
Hatimaye Hajiri aliweza kunawiri jangwani,
a place where it looked like it cannot hold anything.
mahali ambapo palionekana ni kana kwamba pawezi kuwa na kitu chochote,
But it is written that they stayed in the desert.
na Biblia inanukuu ya kwamba walikaa jangwani,
And he became an anchor.
na yeye akaweza kuwa nguzo na akaweza kuoa,
And he married. Hagar went to bring an Egyptian wife for him.
akaenda kumletea mke kutoka Misri, na wakawa wenye nguvu, wakawa wakuu.
And they became very strong. He became very great. It doesn't matter where you are, because it is not about the place.
Haijalishi mahali ulipo, kwa sababu sio mahali tu,
It is about who has placed you there.
ni kuhusu yule aliyekuweka pale, ni kuhusu yule aliyekuweka pale.
It is about who has placed you there. I came to speak to our people this morning whose business is like in the desert, whose families are like in the desert, their life is dry like in the desert.
Nimekuja kunena na watu asubuhi ya leo ambao biashara zao ziko jangwani, ambao jamii zao ziko jangwani, maisha yao yanakauka kama jangwa.
I came to tell you there is a God whose name is El Roi, the God who sees you.
Nimekuja kukuambia kunaye Mungu, jina lake ni El Roi, Mungu anayekuona
He is able to make you prosper, even in that tough economy, even when business are closing down.
anaweza kukufanikisha hata katika uchumi ulio mgumu, hata wakati biashara zinapofunga, anaweza kuja na kukuinua, anaweza kuja na kukuletea akupitia watu ambao wanaotuma, kwa sababu Mungu anatumia watu kusaidia wanadamu.
He can come and uplift you. He can come and put capital through people that he can send. Because God is a user of men to help men. So he can send people to come and hold your hand and say, sister, you are not going down.
Anaweza tuma watu kuweza kukushika mkono na kukwambia dada, huendi chini, na kukwambia ndugu, hautakaanguka, umetafuta kazi muda mrefu, lakini niko hapa kukwambia kunaye Mungu anayeweza kukusaidia kuweza kunawiri jangwani, mahali hakuna uzima.
And say, brother, you are not going down. You have looked for a job for a long while. But here I am to tell you, there is a God who can help you to prosper in the desert where there is no life. God is able to carry you through.
Mungu anaweza kukubeba.
That's why we began by saying that Nyasaye, we believe in you.
Ndio sababu tumeanza kwa kusema kwamba Nyasaye tunakuamini, ijapokuwa mambo ni magumu, ijapokuwa mambo ni ngumu, kwa mtazamo wa macho yetu tumengojea huduma, lakini huduma haijakuwa, lakini tunajua unaweza, unaweza fanya njia, unaweza kuthibitisha maisha yetu.
Even though things are difficult, even though things are hard, by the look of our eyes, we have waited for ministry, but ministry is lagging. But we know you are able. You can make a way. You can make an establishment for us. This morning, in the name of Jesus, you can make a cry to God.
Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu naweza kumlilia Mungu
Like Hagar and
Ishmael.
kama Hajiri na Ishmaeli,
That El Roi, the God who sees me, may your eyes locate me today in my situation when I have been rejected, in the place of limitation, in the place of lack, in the place of broken marriage, broken relationship, you can lift your voice and call on him, because he is a God who is an expert of bringing life in the desert.
kwamba Eloi, Mungu anayeniona, macho yako yakanipate katika hali yangu, wakati nimekataliwa, mahali pa kizuizi, mahali pa mapungufu, mahali pa ndoa iliyovunjika, mahusiano yaliyovunjika, unaweza inua sauti yako na kumuita yeye, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni mjuzi wa kuleta uzima pale jangwani.
When man has given you limited help, they have walked with you for a run, they have walked with you for a mile, but Jehovah, Jehovah El Roi, is able to walk with you for a lifetime in the name of Jesus.
Wakati watu wamekupatia msaada wa kidogo, ambao wamekusaidia kidogo, wameweza kutembea wewe kwa maili moja. Yehova Mungu, Yehova Eloi anaweza tembea na wewe kwa muda wako wa maisha yako kwa jina la Yesu.
When it is dark economically, Jehovah El Roi, him who sees you, he can give you an idea.
Wakati ni giza katika uchumi, Yehova Eloi anayekuona anaweza kukupa wazo, anaweza fungua macho yako, naweza kuona kisima ambacho unaweza tumia, ambacho unaweza kukitumia kwa biashara yako kuinuka, kwa afya yako kuinuka.
He can open your eyes and you can see an oasis that you can use, that you can make use of for your business to arise, for your health to arise. But you need to cry out to him.
Lakini unahitaji kumulilia, unahitaji kumjulisha kwamba yeye ndiye chanzo cha msaada, yeye ndiye unayemtazama kwa jina la Yesu.
You need to let him know that he is the source of your help. He is the one you are looking up to. In the name of Jesus. If only a woman can cry out.
Kama mwanamke anaweza kulia tu, kama mwanaume anaweza kulia tu, Yehova Eloi, Mungu anayeona, Mungu anayeniona, akaniona leo, ukaniona leo.
If only a man can cry out. Jehovah El Roi, the God who sees, the God who sees me, that you may see me today, that you may see me today. I am reminded of Naomi when she had lost her husband and she lost her sons and she became bitter.
Nakumbusha Naomi wakati alipoteza mume wake na akapoteza watoto wake na akawa mwenye uchungu, akawa mwenye huzuni, akawaambia binti zake wamwache kwa sababu hana mtu ambao Mungu alikuwa amemweka Ruth katika maisha ya Naomi ili amtumie.
She became sad. She told her daughters to leave her because she has nobody. But God had placed Ruth in the life of Naomi so that she can use her. A person that was a Moabite, a person that was not a chosen, but God used them.
Na ijapokuwa alikuwa Moabu, ijapokuwa hakuwa ameteuliwa, lakini Mungu akamtumia.
Your situation is not as bad as that of Naomi.
Hali yako sio mbaya kama ile ya Naomi,
At least you still have some breath.
bado uko na tumaini, bado uko na nia,
At least you still have some mind. At least you still have some qualifications.
bado umehitimu kiwango fulani, unaweza kumlilia Mungu.
If you can cry to the Lord, El Roi, the Lord that sees me, that you may open my eyes, that you may open my eyes in the name of Jesus.
Eloi, Mungu anayeniona akanifungue macho, ukafungue macho yangu kwa jina la Yesu.
The Lord is in the business of opening eyes, eyes that will see, eyes that will see.
Bwana yuko katika kazi ya kufungua macho, macho atakayoona, macho atakayoona.
He says in Proverbs that eyes that see and ears that hear, I have made them both.
Nasema katika Methali kwamba masikio yanayosikia nimeweza kuyafanya yote, nimeweza kuyafanya yote.
I have made them both. So you can call on El Roi.
Unaweza kumuita Elohim, mwambie akufungue macho, mwambie akufungue macho.
Ask him to open your eyes. Ask him to open your eyes. You have stayed in that position for long.
Umekaa katika hiyo hali kwa muda,
You have stayed in that position for long.
umekaa katika hiyo nafasi muda, wakati umefika Mungu afungue macho yako kwa jina la Yesu, ukaweze kuona kile kisima kilicho mbele yako, ukaweze kuona ukombozi ulio mbele yako, ukaweze kuona ukombozi wako, ukaweze kuona uponyaji ulio mbele yako anaotuma kwako kwa jina la Yesu.
A time has come that the Lord opens your eyes in the name of Jesus, that you may see the oasis before you, that you may see the redemption before you, that you may see that you may see the healing that God is sending your way in the name of Jesus. I came to speak to a woman who feels invincible, who feels unseen.
Nimekuja kunena na mwanamke ambaye anajihisi haonekani, ambaye anajihisi kuwa ni duni, kwamba kunaye Mungu, jina lake ni Elohim, anakuona wakati wanadamu wanapokudharau, wakati wanapokudharau, Mungu hawezi kukudharau, Mungu hawezi kukupita.
There is a God. His name is El Roi. He sees you when men look over you, when women look over you. God cannot mock you. God cannot bypass you. He is available this morning.
Yeye anapatikana leo.
If only you can raise your voice.
Kama unaweza inua sauti, kama unaweza kumuita Elohim, Elohim, Yehova Elohim, Mungu anayekuona, Ukaweze kuona hali yangu, uweze kuona hali yangu, ukaweze kuona machozi yangu, ukaweze kuona aibu yangu.
If only you can call on him. Elohim, Elohim, Jehovah El Roi, God who sees. May you See my situation. May you see my situation. May you see my tears. May you see my shame. I refuse for shame to fill my mind such that I cannot see you.
Nakataa aibu kujaa nia zangu kwamba siwezi kukuona.
I want to see the opportunities you have set before me.
Nataka kuona fursa ambazo umeweka mbele zangu.
It is true I am surrounded.
Ni kweli nimezungukwa,
It is true I am defeated.
ni kweli nimeshindwa,
It is true I have fallen.
ni kweli nimeanguka,
But I refuse to remain in this state.
lakini nakataa kubakia katika hali hii.
I refuse to remain in that state. I arise in the realm of the Spirit.
Nakataa kubakia katika hali.
I arise in the realm of the Spirit.
Nainuka katika viwango vya roho, nainuka katika viwango vya roho, nainua sauti yangu kwa Baba yangu, Mungu anayeniona.
And I lift my voice to my Father. El Roi, the God who sees me. El Roi, the God who sees me.
El Roi, Mungu anayeniona.
You that makes ways.
Wewe unayefanya njia, wewe unayesababisha mito kuweza kutiririka jangwani, na kuita Bwana, na kuita Bwana.
You that causes rivers to flow in the wilderness. I call to you, Lord. I call to you, Master. El Roi, El Roi, the God who sees me.
El Roi, El Roi, Mungu anayeona.
May the Lord see you this morning. May the Lord see you this morning.
Mungu akakuone leo, Mungu akakuone asubuhi ya leo.
Arekosha talabayana. Rekontelimanaradeshaya. Lift your voice, somebody, this morning.
Inua sauti yako mtu,
Ask him to see you.
muulize akaweze kukuona, muulize akaweze kukuona.
Ask him to see you. Forget about your pain.
Sahau uchungu wako, sahau yule aliyekuacha, sahau yule aliyekuacha wapi.
Forget who left you. Forget who left you where. You can pick up your broken pieces.
Unaweza kujikusanya, unaweza kujikusanya.
You can pick up your broken pieces. At least you are not in the desert.
Wewe hauko jangwani, kwamba wewe uko Mombasani.
At least you are in Mombasa. At least you are in Kenya.
Ni kweli wewe uko katika nchi yake.
At least you can walk in strength.
Wewe una afadhali uko unaweza tembea, afadhali unaweza kufanya kazi.
At least you can walk with your hands. Allow Elohi.
Mruhusu Eloi, mruhusu Eloi, mruhusu Eloi akuje nafasi yake, aje kwa ajili yako, aweze kukusaidia kwa jina la Yesu.
Allow El Roi. Allow El Roi to come through for you. To come through for you. To come through for you. In the name of Jesus. The Lord works in the messes.
Mungu anayetengeneza hali zetu mbaya, Mungu anayerekebisha hali zetu, haijalishi makosa yako.
He works in the messes. It doesn't matter your mess. Could be your mess is shameful to people.
Huenda makosa yako ni aibu mbele za watu, hata huwezi kuiambia watu
You cannot dare tell them that you have now joined the alphabetical group.
kwamba wewe umejiunganisha.
But this morning, you can be open to the Lord.
Lakini asubuhi ya leo unaweza jifungua kwa Mungu, unaweza kuwa wazi kwa Mungu, unaweza kusema Baba, huu ndio uchungu wangu, huu Mungu,
You can be vulnerable to the Lord. You can say, Father, this is my pain. Father, this is my problem.
hii ndio shida yangu, hii ndio hali yangu,
This is my predicament. I cannot move forward because of this situation, because of this person.
siwezi kusonga mbele kwa sababu ya hali hii, kwa sababu ya huyu mtu, siwezi kusonga mbele kwa sababu ya hii jambo ambayo imesumbua, ambayo imeweza kusumbua maisha yangu.
I cannot move forward because of this thing that has troubled my heart, has troubled my soul. Some of you, it is debt that you are wallowing into.
Wengine ni madeni ambao unang'ang'ana nayo, wewe hauna uwezi kulala kwa sababu ya madeni ulio ndani yake.
You are sleepless night because of the debt that you are into. Ask the Lord El Roi, the God who sees, to open your eyes to see ways you can break out of debt.
Muulize Roi, Mungu anayeona afungue macho yako kuweza kuona njia ambazo unaweza kuvunja madeni yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Bible says that he opened Hagar's eyes and immediately she saw a pool of water.
Biblia inasema kwamba alifungua macho ya Hajiri na akaweza kuona kijito cha maji, akaweza kuona kijito cha maji,
Immediately she saw a pool of water. Immediately she saw a pool of water.
akaweza kuona Mungu.
Karabadasoparalabaya. Erantelia manaroshade. Let your eyes open. Let your eyes open.
Wacha macho yako yakafunguke, macho yako yakafunguke, anza kuona kijito cha maji, anza kuona mkono wa Mungu
Begin to see the pool of water. Begin to see the hand of God lifting you from that miry clay, lifting you from that pain, lifting you from that sickness.
ukikuinua kutoka katika hiyo hali, ukikuondoa katika hiyo hali, ukikuondoa katika huo ugonjwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is difficult, yes.
Ni ngumu ndio,
You have looked for a job for a long time.
uweza kutafuta kwa muda mrefu,
You don't know whom else to look unto.
hujui ni nani umwangalie.
Lift your voice to El Roi, the God who sees me, the God who sees me.
Inua macho yako kwa El Roi, Mungu anayekuona, Mungu anayeniona.
He does not ignore my pain.
Yeye hataweza kupuuza uchungu wangu, hataweza kupuuza machozi yangu.
He does not ignore my tears. My God will answer.
Mungu ataweza kujibu, Mungu atanijibu kama siku za Hajiri.
My God will answer. Like in the day of Hagar. Today, my Father, may you see me, Lord.
Leo Baba yangu, ukanione Bwana, ukaone hali yangu,
May you see my predicament. May you see the sickness in my May you see the debt in my family.
ukaone Ugonjwa katika jamii yangu. Kaone madeni katika jamii yangu.
May you see the quarrel in my family.
Uweze kuona hali ngumu maishani mwangu.
El Roi, the God who sees.
El Roi, Mungu anayeniona.
Send help, oh God.
Tuma msaada.
Send help, my Father.
Tuma msaada Baba yangu.
I have trusted in men. Their provision was limited.
Nimetumaini ya watu.
Their provision was limited.
Utoshelezaji ulikuwa ni wa muda.
But today, Lord, may my eyes see the provisions of God that run for a lifetime.
Utoshelezaji ulikuwa ni wa muda. Lakini leo Mungu, macho yangu yakaone utoshelezaji wa Mungu, mpango ambao ni wa muda mrefu.
In the name of Jesus, you are there and you're saying, I am like Hagar.
Pale na unasema, mimi ni kama Hajiri,
I am right in the desert.
niko jangwani,
My academics are frozen.
hali zangu za masomo zimeweza kukoma, biashara zangu zinakoma, niko katika kufunga,
My business is falling apart. I'm on the verge of closing. I'm on the verge of giving up because I have walked into many offices and all I have gotten is regret letters.
niko katika hali ya kukata tamaa, sababu nimeingia ofisi nyingi, nimeweza kupata majibu, nimeweza kupata majibu ya samahani.
All I have gotten is regret reports. Today, call unto Jehovah.
Leo mwite Yehova Mungu, mwite El Roi.
Call unto El Roi. El Roi, the God who sees, the one who causes rivers to flow
El Roi, Mungu anayeona, anayesababisha mito kutiririka pale jangwani, yuko hapa, anaweza kuweza kushika mkono wako.
in the wilderness. He's here. He's able to hold your hand. El Roi, the God who sees me in my pain, in the tears that I cry in the midst of the night.
El Roi, Mungu anayekuona katika uchungu wangu, katika machozi nayolia usiku wa manane, anayajua, anayaona.
He knows them. He sees them. He's here to send help for you.
Yuko hapa kukutumia msaada.
Aradabashandelabra. Eranema somaradagaya. Zola paradabashanderebosh. I know you are asking, I don't know how I will make it.
Najua nauliza, siwejui nitafanya namna gani,
I don't know how I'm gonna move.
sijui nitasonga namna gani.
El Roi is here.
El Roi yuko hapa, anakuona, anakujua kwamba uchungu,
He sees you. He knows you. That pain, even that framing that was brought up.
hata hiyo hali ambayo ililetwa mbele zako.
El Roi, El Roi, the Lord who sees, the Lord who sees, the Lord who sees.
El Roi, El Roi, Mungu anayeona, Mungu anayeona, Mungu anayekuona, anaweza.
He is able. Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
we come to you this morning
tunakuja mbele zako asubuhi ya leo,
because you are Jehovah, the God who sees us.
kwa sababu wewe ni Yehova Mungu unayetuona, unaona makosa yetu.
You see our mess. Sometimes we mess up thinking that we are trying to bring a solution.
Wakati mwingine tunakosea tukijaribu kuleta suluhisho,
And in the process, Lord, we miss you.
na katika hali hiyo Bwana tunakukosa.
Have mercy on us.
Bwana ukatuone, tusamehe
Forgive us and bring us back.
na uturegeshe, turegeshe Bwana
Bring us back, Lord, to the place of light.
mahali pa nuru.
You caused Hagar to succeed together with Ishmael in the desert,
Ulimsababisha Hajiri kuweza kunawiri pamoja na Ishmaeli jangwani,
where people would be scared to live in.
mahali watu wangeweza kuogopa kuishi, lakini Mungu
But God, you are with them.
ulikuwa pamoja nao.
Your presence is all that matters.
Uwepo wako ndio unaojalisha, uwepo wako ndio unaojalisha Bwana.
Your presence is all that matters, Lord. Today, Father, you are El Roi.
Leo Baba yetu, wewe ni El Roi.
See my brothers and my sisters.
One ndugu zangu na dada zangu,
We have issues, oh God, that we are battling with.
tuko na hali Mungu bado tunang'ang'ana nazo,
Some of us because we just wanted to help.
wengine kwa sababu tulitaka kusaidia tu,
Some of us because we volunteered to help.
sababu wengine tulijitolea tu kusaidia,
But at the end of the day, we have been branded evil names.
hata hatimaye tukaweza kutajwa majina maovu, tumeweza kugeuziwa zile hali kuwa kinyume chetu, lakini leo tutachagua kukuangalia wewe, Mungu unayetutumia msaada, Mungu unayetutumia msaada.
Tables have been turned against us, Lord. But today we choose to see you, the God who sends us deliverance, the God who sends us help. The help of man is limited, but your help, Lord, is forever.
Msaada wa mwanadamu ni wa kiwango, lakini msaada wako ni wa milele.
We love you, Jesus. We look to you, Lord.
Tunakupenda Yesu, tunakutazama.
Thank you, our Father.
Asante Baba yetu,
Thank you, King of Kings.
asante Mfalme wa Falme.
And I
For you. And I'm lost without you. I'm lost without you. This is my daily bread. This is my daily bread. Your holy word spoken to me. You are my daily bread. You are my daily bread. Your holy word spoken to me, and I'm desperate for you. Oh, and I'm desperate for you.
I'm desperate for you.
I'm desperate for you.
Desperate for you.
Yes, Lord, I'm desperate for you. I'm desperate for you, Lord God. I'm desperate for you. I don't know whom you're desperate for this morning.
Sijui wewe umekata tamaa kwa nani?
I don't know if you're desperate for the thirst you have.
Sijui wewe umekata tamaa katika hali ambayo umepitia, lakini nataka ujue Mungu.
But I want to have Jesus. I want to have Jesus.
Nataka uwe na Yesu.
I want to have Jesus.
Nataka uwe na Yesu.
I'm desperate for Jesus.
Mimi niko na
He's the one that sees me.
nao shauku kwa Yesu kwa sababu yeye ndiye anayeniona.
He's the one that sees me.
Yeye ndiye anayeniona.
He's the one that hears my cry.
Yeye ndiye anayesikia kilio changu.
He knows my pain.
Najua uchungu wangu.
Even when I am not praying, even when I am not able to call out on his name, he is able to hear.
Hata wakati siombi, hata wakati siwezi kuliitia jina lake, anaweza sikia.
My heart is crying out for him.
Moyo wangu unalia.
My soul is hungry for him.
Nafsi yangu inalia kwako.
El Roi, the Lord who sees.
Roi, Mungu anayesikiona.
El Roi, the God who sees me.
Roi, Mungu anayeona.
El Roi, the God who sees me.
Roi, Mungu anayeniona.
He is the one I'm desperate for.
Yeye ndiye ninayeshauku kwake.
As people look for people to hold their hands, I am lifting mine that Jesus will hold my hand.
Watu wanapotafuta watu kuwashika mkono, nainua wangu ili Yesu akaweze nishikilia.
As people look for sponsors to help them school, I lift my eyes on Jesus.
Watu wanapotafuta watu waweze kuwasaidia, nainua macho yangu kwa Yesu,
He that will never forsake me.
yeye ambaye hatawahi niacha, yeye ambaye hataweza kunidharau.
He that will never overlook me. My eyes are on Jesus.
Macho yangu yako kwake, macho yangu yako kwa Yesu,
My eyes are on Jesus. My heart is surrendered to him.
macho yangu nimeachilia kwake, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I know you are there.
Najua uko pale,
You are saying I am desperate. You are saying I am in despair.
unajua umekata tamaa, unajua niko katika hali ya kukata tamaa, unasema nimechoka,
You're saying I am tired. You're saying I'm on the verge of giving up.
niko katika karibu kukata tamaa,
My water is over.
maji yangu yameisha, mkate umeisha,
The bread is over. The sun is too hot.
jua ni kali,
Friends have run away from me.
marafiki wamenikimbia,
I am giving up. I am on the verge of dying.
nakata tamaa, niko katika hali ya kufa,
I am lifting my faith to you.
nainua macho yangu kwako, ukanirehemu, ukanirehemu.
Have mercy on me. Have mercy on me. This is your prayer this morning.
Haya ndiyo maombi yako asubuhi ya leo.
I want to pray with you wherever you are.
Nataka niombe na wewe mahali ulipo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Lord is able.
Bwana anaweza, Bwana anaweza, Bwana anaweza,
The Lord is able. The Lord is able. The Lord is able.
Bwana anaweza.
Ula utia mathiko na kanekane thayo Diona Ngai taku. Ula utia mathiko na kanekane thayo Diona Ngai taku. Niwe utia mathiko haya maokane kane thayo mwationa Ngai taku. Niwe utia mathiko na kane kane thayo Diona Ngai taku. Niwe utia mathiko na kane kane thayo Diona Ngai taku. It was planned for Hagar to be destroyed in the wilderness.
Kwa imepangwa kwa ajili kuharibika nchi
Lakini Mungu ajuaye kubadilisha. The God who knows how to stop.
Mungu anayejua kukomesha.
The God who knows how to put an end to death.
Mungu anayejua kukomesha.
This morning is able to change your situation.
Leo asubuhi anaweza badilisha hali yako.
It is true, it has been written for you.
Ndiyo imeweza kuandikwa kwako, imetangazwa kwako
It has been declared for you that your disease is not healed, is not curable.
kwamba ugonjwa wako sio wa kupona,
That your situation cannot be turned around.
kwamba hali yako haiwezi kubadilishwa.
There is a God who is able to change that situation.
Kunaye Mungu anayeweza badilisha hali hiyo.
His name is El Roi, the God who sees.
Jina lake ni El Roi, Mungu anayeweza anayeniona.
It doesn't matter the situation. It is at the deathbed.
Haijalishi hali, ndiyo iko katika kitanda cha kifo, iko karibu kuzikwa.
It is about to be buried. Kane kane thayo Diona Ngai taku. Erakapatoshandaradaba. Anaweza, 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 anaweza. Hiyo hali yako kama ya ajili anaweza kuibadilisha, anaweza kuibadilisha. Hayo machozi yamekaa, Bwana anaweza kuyasababisha kuwa kicheko. Eratalabasaya keparana mashande rabadosha Yaona Ngai taku.
Yada.
It doesn't matter.
Haijalishi,
It could be broken forever.
naweza kuwa imevunjika milele, naweza kuwa imeharibiwa milele, lakini kunaye Mungu,
It could be destroyed forever. But there is a God who is a master of rebuilding.
yeye ambaye ni mjuzi wa kujenga upya, yeye ni mjuzi wa kuunda upya, yeye ni mjuzi wa kuanza upya, yeye ni mjuzi wa kuweza kukomboa, yeye ni mjuzi wa yote.
He is a master of remaking. He is a master of restarting. He is a master of recovering. He is a master of all. Allow him to recover.
Mruhusu yeye akaweze kuregesha, mruhusu akaweze kuregesha, mruhusu akaweze kuregesha kilichopotea.
Allow him to restore. Allow him to recover that which has been lost. Etaradabashanarada. Jalabaruneleboshata. There are women that have thrown in the towel completely.
Wanawake ambao wamekata tamaa kabisa,
You have said, this one, I am done.
umesema hii imeisha,
You have lifted your hands and said forever.
umeinua mkono wako na umesema milele,
Now let it happen however way it's going to happen.
wacha itendeke vile itakavyotendeka.
This word is for you this morning.
Neno hili ni lako asubuhi ya leo,
That God is a restorer.
kwamba Mungu ni mwenye kuregesha, Mungu ni mwenye ujenzi.
God is a master builder. God is a master changer.
Yeye Mungu ndiye anabadilisha hali,
He changes those things that are difficult.
anabadilisha hali zinazoonekana ngumu,
That which has been declared null and void.
iliyotangazwa kuwa haiwezekani.
He is a master of hovering over them.
Yeye ni mjuzi wa kuweza kuziregesha, yeye ni mjuzi wa kuvifunika,
He is a master of hovering over them. And in the process, rebuilding In the process making them.
Na katika hali ya kuzijaza upya na kuziunda upya.
Let your voice be heard.
Sauti yako
Let your voice be heard.
Sauti yako ikasikike.
Let your voice be heard.
Sauti yako ikasikike.
Let your voice be heard.
Sauti yako ikasikike.
It is today, Lord.
Ni leo Bwana.
It is today, Lord.
Ni leo Bwana.
It is today, Lord.
Ni leo Bwana.
My case must change.
Hali yangu lazima ibadilike.
My case must change.
Hali yangu lazima ibadilike.
My situation must change.
Hali yangu lazima ibadilike.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Yeshua.
Kwa jina la Yesu.
Your name is Jehovah.
Jina lako ni Yehova.
El Roi.
El Roi.
The God who sees.
Mungu anayeniona.
My situation changes.
Hali yangu inabadilika.
Right about now.
Sasa hivi.
Because of Jehovah.
Kwa sababu ya Yehova.
The one who sees me.
Yeye anayeniona.
And he gives me a promise.
Na ananipa ahadi.
And he gives me a word.
Na ananipa neno.
I will not die in the wilderness.
Sitakufa jangwani.
I will not die in the wilderness.
Sitakufia jangwani.
I arise in power.
Nitainuka kwa nguvu.
I arise in power.
Nitainuka kwa nguvu.
I arise in power.
Nainuka kwa nguvu.
Come on, let your voice be heard.
Nitasikia sauti yako ikasikike.
Let your voice be heard in this place. Let your voice be heard in this place.
Sauti yako ikasikike katika dhiki yako.
Karata paradegedeboshala. Erantelia manarosha de.
Mayada yada.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Today nobody is going to place his hand on you.
Leo hakuna mtu atakuwekelea mikono.
You are the one to pray.
Wewe ndio wa kujiombea.
You are the one to shout.
Wewe ndio wa kupaza sauti.
You are the one to scream.
Wewe ndio wa kupiga kelele.
You are the one to cry out.
Wewe ndio wa kujililia.
Because El Roi, El Roi, El Roi, He sees you.
Kwa sababu El Roi, El Roi, El Roi
He sees your predicament.
anaona hali yako.
Karadaboshatalaba. Remanda raboshate. Come on, somebody.
Mtu, ewe mtu.
Come on, somebody. Ishmael cried his cry.
Ishmaeli akalia kilio chake.
Hagar cried her cry.
Hajiri akalia kilio chake.
You can cry your cry.
Unaweza lia kilio chako.
No, the pastor will not cry for you.
Sio kwamba mchungaji atakulilia.
Your husband will not cry for you.
Mume wako atakulilia.
Your children will not cry for you.
Watoto wako hatakulilia.
It is your cry that the Lord will hear.
Ni kilio chako ambacho Mungu atasikia.
It is your cry that the Lord will hear.
Ni kilio chako ambacho Mungu atasikia.
It is your cry.
Ni kilio chako.
The cry for your family.
Kilio cha jamii yako.
The cry for your work. The cry for the fruit of your womb.
Kilio cha kazi yako. Kilio cha tumbo la uzazi wako.
The cry for your ministry.
Kilio cha huduma yako.
The cry for whatever you want to do.
Kilio cha kile unachotaka kutenda.
It is that one that the Lord will hear.
Hiyo ndio Mungu atakayosikia.
It is that one that the Lord will hear.
Hicho ndicho Mungu atasikia.
So that he can come with a promise.
Ili akaweze kutimiza ahadi.
So that he can come to you with a promise that fear not, fear not.
Ili akujie na ahadi kwamba usiogope. Usiogope.
I am with you.
Niko pamoja nawe.
I will walk with you in the many waters.
Nitatembea na wewe katika maji mengi.
I will walk with you through the fire.
Nitatembea na wewe katika moto huo.
I am with you through the fire.
Niko na wewe katika moto.
I am with you to deliver you.
Niko na wewe kukukomboa.
My Father, my Father, my Father, my Father.
Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu.
Let my cry arise.
Kilio changu kikakusikike.
Let my cry reach you.
Kilio changu kikakufikie.
Let my cry arise.
Kilio changu kikakufikie.
My Father, my Father.
Baba yangu, baba yangu.
Aradabashatela baradai. Erantosi arabadai. Come on, rise up on your feet if you're seated.
Inuka kwa miguu yako.
Rise up on your feet if you're seated.
Simama kwa miguu yako.
This is not the time to be cute.
Sio wakati wa kuweza kuketi.
This is not the time to be beautiful.
Sio wakati wa kurembeka.
It is a time to cry out.
Ni wakati wa kulia.
Ishmael cried, and the Lord heard.
Ishmaeli akalia na Bwana akamsikia.
Hagar cried, and the Lord heard.
Hajiri akalia na Bwana akamsikia.
This morning we are crying.
Asubuhi ya leo tunalia.
This morning we are calling on him.
Asubuhi ya leo tunamuita Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu.
My Father, my Father, my Father, my Father. Let my cry come to you.
Kilio changu kikufikie.
Let my cry come to you.
Kilio changu kikufikie.
Let my cry come to you.
Kilio changu kikufikie.
I have been in the wilderness enough.
Nimekuwa jangwani Baba.
I have been in the desert enough.
Nimekuwa jangwani Bwana.
This morning, Lord, I cry to you.
Asubuhi ya leo nakulilia.
Eratata ya radabasha.
Itayadayamo.
Erakosha te palabarada.
Ikatayadayamo.
All over this place, let your cry arise.
Chacha kilio chako kiinuke.
Let your cry arise.
Kilio chako kainuke.
Let your cry arise.
Wacha kilio chako kisikike.
He wants to hear your cry. Let your cry arise to him.
Mungu anataka kusikia kilio chako. Kilio chako kimfikie Mungu.
Erakosha talaba. Jandarabadosiata. Oh my God. Erandabasumbelegebesha. Eratayabadoshanda. We are going to take this prayer. We are going to take this prayer. We are going to pray that, oh Lord,
Tutaomba kwamba Mungu,
Let my eyes open.
Wacha macho yangu yafunguke.
May my eyes open to see the opportunity, to see the door, to see the oasis that is before me that will carry me to the next level.
Macho yangu yafunguke kuweza kuona, kuona mlango, kuona kile kisima kilicho mbele yangu ambacho kitanibeba katika kiwango kingine.
When Elisha and Gehazi,
Wakati Elisha na Gehazi,
when the army was following them, and Gehazi was afraid, the Bible says that Elisha prayed that God opens his eyes to see the army that was for them.
wakati jeshi lilipowazunguka na Gehazi akaogopa, sema kwamba Elisha aliomba Mungu afungue macho ya Gehazi aone walio upande wao.
Sometimes you need the Lord to open your eyes
Wakati mwingine unahitaji Mungu afungue macho yako
to be able to see the opportunity.
kuweza kuona ile fursa.
It's not like you need another sponsor.
Sio kwa kuwa unahitaji sponsor mwingine,
It's not like you need more money for you to add on that stock.
sio kwamba unahitaji pesa zaidi kwa wewe kuongeza hiyo stock yako.
You only need to see that oasis.
Unahitaji kuona hicho kisima, ona hiyo fursa
See that opportunity that can bear more, that can give you more than putting more money into it.
ambayo inaweza kukuongeza, ambayo inaweza kukupatia zaidi, ambayo unakiweka pesa zaidi,
In other words, God gives you an idea that will require little to no investment,
kwamba Mungu anakupatia wazo ambayo itahitaji uwekezaji kidogo, lakini matunda yake
but the fruit thereof is able to sustain you for long.
inaoweza kukudumisha zaidi.
So this morning I want you to take this prayer and say, my Father, my Father, let my eyes open.
Asubuhi ya leo nataka uchukue maombi haya na useme, Baba yangu, Baba yangu, macho yangu yakafunguke, wacha nianze kuona milango inayonifungukia, wacha nianze kuona kile kisima mbele yangu, kwa jina la Yesu.
May I begin to see the doors that are open for me. May I begin to see the oasis before me. In the name of Jesus, open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe.
Open your mouth and pray. My Father, my Father, my Father, my Father, that my eyes will open, that my eyes will see the oasis you have put before me, the oasis you have put before me.
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, macho yangu yafunguke, macho yangu yaone kisima kilicho mbele yangu, kisima ambacho ameweka mbele zangu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, my Father, my Father, my Father, my Father, that my eyes may see, that my eyes may see, my Father, my Father, that my eyes may see the oasis, the open doors, the business ideas that you have placed before me.
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, macho yangu yafunguke, macho yangu yaone. Baba yangu, Baba yangu, macho yangu yaweze kuona hey, kile kisima, mlango uliofunguka na wazo ya biashara ambao umeweka mbele zangu.
I refuse to remain in the place of blindness.
Nakataa kubakia mahali pa upofu, nakataa kubakia mahali pa kukwama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I refuse to remain in the place of blindness. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I arise. I arise in the sight of the Spirit.
Ninainuka, ninainuka katika ulimwengu wa rohoni, ninainuka katika ulimwengu wa rohoni, naanza kuona, naanza kuona, naanza kuona katika njia ambacho Mungu ameniwekea kwa jina la Yesu.
I arise in the sight of the Spirit. I begin to see. I begin to see. I begin to walk in the path that the Lord has placed for me. In the name of Jesus. Somebody pray.
Mtu omba, mtu omba, mtu omba, mtu itie jina la Bwana.
Somebody pray. Somebody pray. Somebody call on him. Doors are opening.
Milango inafunguka, milango inafunguka, minyororo inavunjika, minyororo inavunjika, hali zinavunjika, pingu zinavunjika, pingu zinavunjika kwa jina la Yesu.
Doors are opening. Chains are breaking. Chains are breaking. Shackles are falling off. Shackles are falling off. Shackles are falling off. In the name of Jesus. Arakoshatayara.
Rikayadayabo inayadayabo itayandayadabo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Eranda basuna rada. Kerande bashanda. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want you to place your hand on your head.
Nataka ujiwekelee mikono yako kwa kichwa chako.
Everybody place your hand on your head and declare in the name of Jesus.
Weka mikono yako kwa kichwa chako na utangaze kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I arise in the strength of my Father.
Ninainuka katika nguvu za Baba yangu, ninainuka
I arise in the strength of my Father.
katika nguvu za Baba yangu, ninapokea uvuvio
I receive the revival of the water of the Spirit.
ya maji ya rohoni, na maji ya rohoni, maji yanayopeana uzima.
Of the water of the Spirit. Life-giving water. I arise in this strength and begin to walk in the path of victory, in the path of freedom, in the name of Jesus.
Nainuka katika nguvu hii na kuanza kutembea katika njia za ushindi, katika njia za ushindi kwa jina la Yesu.
Whatever had bound me, whatever had held me hostage, this morning, in the name of Yeshua HaMashiach, I break off.
Chochote kilichokuwa kimenifunga, kilichoniweza kunichukua mateka asubuhi ya leo, kwa jina la Yeshua naitoka, navunjika na kutoka, natoka kila upofu wa rohoni ambao umefunga macho yangu asubuhi ya leo, na kuamurisha, ondoa macho yako, ondoka kwa macho yangu, ondoka kwa macho yangu Kwa jina la Yesu.
I break off. I break off every spiritual blindness that had covered my eyes. This moment, I command you, leave my eyes. Leave my eyes. Leave my eyes. In the name of Jesus. Every weakness that had come upon my body to cause me to be lazy, in the name of Jesus, I get off you.
Kila udhaifu ambao umekuja mwilini mwangu kunisababisha kuwa mvivu, kwa jina la Yesu, na kukata, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu.
I get off you. I get off you. In the name of Jesus. I am victorious.
Mimi ni mshindi.
I am strong in the Lord.
Mimi nina nguvu ndani ya Bwana na katika nguvu za uweza wake.
And in the power of his might. I am strong in the Lord.
Niko na nguvu ndani ya Bwana na katika uweza wake.
And in the power of his might. I am strong in the Lord.
Niko na nguvu katika Bwana na katika uweza wake.
And in the power of his might. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come on, pray now. That strength over your life.
Omba sasa. Nguvu zako, ushindi juu yako, ukaithibitishe kwako, ithibitishe maishani mwako kwa jina la Yesu.
That victory over your life. Affirm it over your life. Affirm it over your life. In the name of Jesus. Your end is not in the desert.
Mwisho wako sio jangwani.
Your end is not in the desert.
Mwisho wako sio jangwani.
Your end is not in pain.
Mwisho wako sio katika uchungu.
Your end is not in shame.
Mwisho wako sio katika aibu.
Jehovah El Roi, the God who sees you, has come with victory, has come with salvation, has come with redemption, has come with speed over your life.
Yehova El Roi, Mungu anayekuona, amekuja na wokovu, amekuja na ukombozi, amekuja kwa nguvu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Erakoshandarabazo.
Mayada yabo.
Eratepayanama. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And you know, after your eyes have been opened and you have been able to see, this is what you will say.
Na unajua, baada ya macho yako na unaweza kuona, hivi ndivyo utakavyosema.
Sijui, sijui, nimeshindaje, sijui, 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 nimepitaje, sijui. Hey! Sijui, sijui, nimeshindaje, sijui. Hey! Kwenye moto mkali nimepitaje, sijui. Are you feeling me? Hallelujah. Yani, when your eyes have been opened, give us the right key. When your eyes have been opened and you have seen where you are supposed to be,
Wakati macho yako yamefumbuliwa na umeona mahali unastahili kuwa,
this is what we are going to declare.
hivi ndivyo tutakavyotangaza,
Meaning that I am not going to sit and have the pity parties,
kwamba sitaweza kuketi na kuanza kujihurumia, lakini nitaweza kuimba.
but I am going to sing. Kwenye moto mkali sijui nimepitaje. Kwenye jangwa kali sijui nimepitaje.
Oh.
Kwenye maji mengi sijui nimepitaje.
Oh.
Lakini ni Mungu amefanya.
Yeye ndiye amefanya.
Nasema ni Mungu amefanya.
Hallelujah.
Nasema ni Mungu amefanya.
Oh.
Mwambie jirani yako sijui. This is going to be my song. Mwambie this is going to be my song.
Mwambie huu ndio utakuwa wimbo wangu.
Nimepitaje sijui. Sijui, sijui. Hey, nimeshindaje sijui. Sijui, sijui. Nimepitaje sijui. Kwenye moto mkali nimepitaje sijui. Hey, kwenye adui wakali nimeshindaje sijui, sijui. Sijui. Ah, this is going to be your song.
Utakuwa wimbo wako huu.
It is going to be your testimony.
Itakuwa ndio ushuhuda wako.